Ya habari tena za mchana. Mimi naitwa Saniru Bia Kimweli, ni mtaalamu wa maabara pia, lakini pia nafanya hizi kazi za academic, pia nafanya cyber training kwa wataalamu wa maabara kwa kutumia YouTube channel, na YouTube channel yangu inaitwa SaniruTV, The Laboratory Medicine Academy, ambayo ina slogan ya Grow Up in Laboratory Medicine. Kwa hiyo nimeona nikiwa sina affiliation yoyote na HLPC ambayo ni Health Laboratory Practitioners Council, nimeona nina independent concern kuhusu huu mtihani wa leseni ambao mnakaribia, watu wadau wanakaribia kuufanya. So I can share some of my experience, some of the questions, some of the concepts ambazo tunaweza tukajikumbusha na kuboost up what we have forgotten. Lakini pia kama kuna kitu fulani ambacho kipo ambacho ushawahi kukipitia, itakuwa pia ni mwanya mzuri wa wewe kuendelea kujikumbusha na vitu kama hivyo. Kwa hiyo naombeni tutumie huu muda vizuri ili tuweze kujaribu kwenda pamoja. Kwa hiyo kama leo ajenda yetu ni professional license exam preparations, kwa kama maandalizi ya huu mtihani wa leseni kwa wataalamu wenzetu. Nikienda moja kwa moja pale, content ambayo na expect kucover ni baadhi ya concept ambayo tunaposema lab tuna consider. Kwa hiyo tunaposema lab, of course lab tunahusika na diagnosis kama kuchunguza magonjwa kwa kutumia sampuli mbalimbali kutoka kwenye mwili wa binadamu. Kwa hiyo sampuli tukiwa tunamaanisha the portion of the body ambayo inakuwa removed for analysis to represent the rest part of the body. Kwa hiyo kama vile sehemu ya mwili ambayo tunaichukua kwa ajili ya kuwakilisha sehemu nyingine zilizobaki za mwili. Kwa hiyo tunaichukua tunaileta maabara kwa ajili ya kuichunguza. Kwa hiyo hizi samples zinakuwa za aina nyingi. Kwa hiyo kwa concept ambayo nataka nikwambie hapa kwamba sehemu yoyote ya mwili inaweza ikaletwa maabara kwa ajili ya kufanya analysis. Sehemu yoyote ya mwili. Kwa hiyo tunapotaka kuorodhesha sampuli ambazo zinazokuja maabara kwa ajili ya kufanyiwa analysis, zinaweza zikawa very comprehensive, maana yake sehemu yoyote inaweza ikakatwa kwa ajili ya kuchunguzwa maabara. Kwa mfano, tukichukua tu ugonjwa labda TB, tuberculosis. TB inaweza ikashika sehemu zote za mwili isipokuwa sehemu mbili ambazo ni kucha na nywele. Kwa hiyo hairs and nail. Kwa hiyo maana yake kuna TB ambayo tunaita pulmonary tuberculosis ambayo ni TB ya mapafu, lakini kuna ambayo tunaita extrapulmonary tuberculosis ni TB ya nje ya mapafu. Kwa hiyo tukiangalia kwenye TB ya mapafu na zile za nje ya mapafu, maana yake sehemu zote zinaweza ikashika isipokuwa kwenye kucha na nywele. Kwa hiyo sehemu zote hizo zinaweza zikaletwa kama sampuli kwa ajili ya analysis ya TB. Lakini hizi kucha na nywele ni sample nzuri pia kwa ajili ya kufanya fungal analysis. Kwa hiyo tukiwa idara ya mycology kama sehemu ya microbiology pia tunaweza tukatumia kucha na nywele kama part ya superficial fungal infection analysis. Kwa hiyo maana yangu ni nini? Ni kwamba tunaweza tukapokea sampuli yoyote, lakini tuna zile basic samples ambazo tunaweza tukazipokea kama vile tunakuwa na blood, tunakuwa na urine, tunakuwa na stool ambazo ni very basic ambazo tunaweza tukakutana nazo, labda cerebral spinal fluid ambayo tunaita ni CSF na baadhi ya hivyo. Kwa hiyo kupitia hapo tuna content ambazo tumeziweka hapa kwa ajili ya kujaribu kubalance kwenye muda wetu, kama utaruhusu, ili tuweze kuangalia kama tunaweza tukafikia hayo malengo ya leo. Kwa basically lab huwa ina idara kuu nne basically. Kwa hiyo popote pale duniani lab ina idara kuu nne, lakini hapa tumezibreak zimekuwa kwenye idara tano. Kwa hiyo tukiangalia idara kuu nne, idara ya kwanza ni microbiology ambayo inafanya analysis ya vimelea wote. Kwa hiyo katika vimelea wote wanaweza kufanyiwa analysis kwenye idara ya microbiology, ambayo tunaweza tukawa na bacteria, tukawa na fungus, tukawa labda na algae, lakini pia hata parasites wanaweza pia wakafanyiwa analysis kwenye idara ya microbiology. Tukumbuke mgunduzi ambaye alisema hii scientific discipline ya microbiology iwe microbiology kama scientific discipline ni mwanasayansi anaitwa Antonio Philip van Leeuwenhoek, ambao Antonio Philip van Leeuwenhoek yeye aligundua Giardia, yeye ndo aliyegundua Giardia lamblia ambaye ni protozoa, anaingia kwenye parasitology. Baadaye huyu bwana akaja akashiriki kwenye kuwa father of microbiology. Unaweza ukaniuliza hapo, lakini kuna akina Robert Koch ambao wanasimama kwenye bacteriology na wengine wa mycology na discipline nyingine huko wakina Francisco Redi kama kwenye parasitology na wengine. Kwa hiyo point yangu ya msingi kwamba parasitology na microbiology ni dawa ambazo zingekaa pamoja. Tunapozitenga ni kwa ajili ya kurahisisha utendaji wake, kwa sababu parasitology na vitu vingi vya kufanya, microbiology kwenye part ya bacteriology na mycology kwenye fungus pia bado ina vitu vingi vya kufanya. Kwa hiyo tunaweza tukazitenga. Ukiangalia kwa mfano kwenye maabara fulani za kimataifa, unaweza kukuta idara imeandikwa urine, idara imeandikwa stool, idara imeandikwa CSF, idara imeandikwa gyne specimen. Maana yake unakuta wanazitenga vile kutokana na separation tu ili tuweze kuzifanyia Uchunguzi vizuri. Kwa hiyo tusijichanganye hapo kwenye hizo concept. Kwa hiyo tunaweza tukabaki na idara zetu vile vile parasitology, microbiology, lakini pia kuna idara nyingine ambayo tuna clinical chemistry ambayo tunafanya analysis of chemical markers ambazo zinakuaga zinazo associate na clinical specimen. Tukisema clinical tunaongelea human subject. Kwa hiyo ukishasema tu clinical chemistry ni chemistry analysis ambayo inahusika na sample kutoka kwa binadamu. Kwa hiyo ni clinical. Ukisikia clinical laboratory ni maabara ambayo inafanya analysis ya clinical specimen, maana yake ni specimen kutoka kwenye mwili wa binadamu. Kwa hiyo kama tukiwa na sample kutoka kwenye mwili wa mnyama, hizo sio clinical specimen. Naomba kuiweka clear hiyo hapo. Lakini tuna idara inaitwa hematology ambayo hematology inahusika na uchambuzi wa damu, the blood analysis, blood morphology, blood abnormalities and blood diseases. So analysis, uchambuzi wa zile wa damu na content zake jinsi zinavyofanya kazi. Tunajua damu ni very vital component ya mwili. Kwa hiyo uchunguzi wa damu na uchambuzi wa damu tunaweza tukaupata hapa kwenye idara ya hematology. Kwa hiyo hematology huwa inahusisha pia na blood transfusion, kwa sababu BT tunatumia tu kama zile component za damu kwa ajili ya kufanya procedure ya kumsaidia mgonjwa ambaye anahitaji kupata damu. Kwa hiyo kama vile blood kwenye blood transfusions. Kwa hiyo tunaweza tukatumia whole blood au tukatumia labda plasma ambayo ni kwa mfano FFP, fresh frozen plasma na component nyingine. Kuna mwingine anaweza kuhitaji platelet, bado hizo ni component za damu. Kwa hiyo blood transfusion unit pia ni component ambayo inakaa chini ya hematology. Ndio maana nimejaribu kuiweka kwenye ile discipline. Lakini idara nyingine ni histopathology, kuna nyingine wanaita histology, lakini histopathology tunaangalia tissue ambazo tissue zenyewe zimeanza kuwa kama seli. Kwa hiyo analysis ya pathological au cases fulani za disease ambazo zina associate na tissue, hiyo ndio tunaita tuna study au kuifanyia analysis kwenye idara hii ya histopathology. Kwa hiyo kule tutakutana na kuanzia seli, kwa sababu tissue imeanza kuwa seli kwenye cell differentiation, imeanza kuwa seli, ikaja tissue, alafu ikaja organ, alafu ikaja ikawa system. Kwa hiyo kwenye histopathology tunaweza tukaanzia kwenye cytology ambapo tunafanya analysis ya seli, kama vile mtu anaweza kafanya sperm analysis, zile ni seli, ni part ya cytology. Mtu anaweza kaangalia abnormal cells ambazo zina associate na cancer labda kutoka kwenye cervical brushes. Kwa hiyo mtu anaweza akafanya cervical brushes pale kwenye cervix, mtu akafanyiwa brushing pale, tukapata sample ambayo tukaja tukaistain na Papanicolaou stain. Kwa hiyo hizo ni pap smear. Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo ambavyo vinaweza vika-associate, bado tunaweza tukafikiri ikawa ni part ya cytology, lakini at the end of the days tutaangalia pia abnormal tissues ambayo ina associate labda na cancer, ina associate labda na tunasema malignancy au benign ambayo ni harmless. Kwa hiyo kwenye cases zile, lakini mwisho wa siku tunataka ku evaluate tissue na abnormality ambazo zina associate kwenye tissue. Hiyo ni idara ya histopathology. Alafu component ya sita tutajaribu kuangalia baadhi ya maswali ambayo yameshaulizwa. Kama tutakosa muda nitajaribu kushare hizi presentation, nitashare hii slide, nitashare PDF, alafu na baadhi ya notes ambazo nitaona kama zinaweza zikatusaidia pia. Kwa hiyo tukienda moja kwa moja, hebu tujaribu kuanza na hii parasitology. Kwenye parasitology tumesema tuna study parasites. Parasites ni organism ambao wanaishi kwa kutegemea wengine. So parasites, host na relationship between them. Kwa kati ya wote tunaweza tukaangalia parasite lakini na host wake. Hawa host kuna sometimes wanaweza wakawa vectors kwa namna nyingine, kama watahusika kwenye kutransfer organism hawa vimelea kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Hapa tunachokifanya tunafanya kama wrapping up ya hizi idara. Kwa hiyo parasites organisms ambao wanaishi kwa kutegemea organisms wengine. Kwa hiyo wanaishi kwa expense ya organism wengine, au wanaishi kwa kupata their livelihoods or the basic needs from the expense of the other organisms. Kwa hiyo kama vile wanaweza wakahitaji food, wakahitaji shelter kutoka kwa organism wengine. Hao organism ambao wanategemea wengine huwa tunawaita parasites. Kwa hiyo wanapokaa kwenye ile parasitic mode huwa wana affect wale organism ambao wamekaa kwao. Kwa hiyo hiyo ni parasitism, afu organism wenyewe ni parasites. Tumesema kuna organism anaitwa host, nitakuwa very quick ili tujaribu kufikia. Kwa hiyo organism ambao tunaita host ni wale ambao wanawabeba parasites. Kwa hiyo hapa kuna aina nyingi za host, lakini za msingi kabisa kuna definitive host na intermediate host. Kwa host ambao wanabeba adult parasites au tunasema highly developed form ya parasites, ambapo tunamkuta parasites ana develop sexually, hiyo inaitwa ni definitive host. Kwa hiyo kwa mfano tukichukua malaria na Plasmodium, kwa hiyo kwenye malaria yule Plasmodium akiwa kwenye mbu Mbu yeye ni definitive host wa malaria. Lakini tukija kwenye intermediate host, intermediate host huwa ni host ambaye anabeba asexual stage ya parasites, lakini ni muhimu sana kwa ajili ya kusaidia ku complete life cycle. Kwa intermediate host kuna wale baadhi ya parasites ambao wanasababisha magonjwa katika development, katika zile stage zake, wanapokuja kuinfect wanaweza wakaathiri wakapitia kwenye host zaidi ya mmoja. Kwa hiyo kuna yule host ambaye asexual reproduction inatokea kwake, huyo tunamuita ni intermediate host. Kwa hiyo kwa mfano ule tuliotumia wa Plasmodium, basi human atakuwa ni intermediate host kwa sababu reproduction inayotokea ya Plasmodium akiwa kwenye mwili wa binadamu ni ile reproduction ambayo tunaita asexual reproduction. Kwa hiyo kuna hizo nyingine ambazo ni aina za host ambazo tutapata muda labda wa kuziangalia at our own pace. Kwa hiyo vectors kama vile nilivyosema ni organism ambao wanasaidia, wanakuwa kama vessel au carriers wa wale parasites ambao wanasababisha magonjwa wanapotolewa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo hao ni vectors. Kwa hiyo vectors wako wa aina mbili, ambao kuna vectors of medical importance kama vile kuna mosquito ambaye ana transmit magonjwa mengi, Anopheles, Culex mosquito. Kwa hiyo microfilaria, kuna malaria, kuna cases za namna hizo ambazo zinaweza zikawa transmitted na mosquito. Kwa hiyo mosquito kama vile wa malaria ni female Anopheles mosquito and such things. Kwa hiyo sitaenda detail sana hapo, lakini tujikumbushe tu kwamba kuna vectors ambao in case kwa huu ugonjwa ambao unasumbua sana, basi tunaweza tukakumbuka. Lakini pia tuna aquatic snail ambao wana associate na kusafirisha schistosomiasis unaita bilharziasis. Kuna black flies kwa onchocerciasis au unaita river blindness, lakini pia tuna fleas kwa tungiasis, tuna sand fly for leishmaniasis, tuna triatomines bug au unaita kissing bug for Chagas disease, lakini pia tuna American trypanosomiasis ambayo ila American trypanosomiasis, asante Noel John, umeona okay. Kwa hiyo kwenye American trypanosomiasis tuna inaweza ikawa transmitted na huyu triatoms bug au tunaita kissing bug. Kwa hiyo ugonjwa unaitwa trypanosomiasis. Tusije tukasema sleeping sickness. Kwa sababu tukisema sleeping sickness ni ile African trypanosomiasis tu. Lakini ile American trypanosomiasis inaitwa Chagas disease au tunaita American trypanosomiasis in other way. Kwa hiyo hata wale mode wale wanao transmit ni tofauti pia. Tukiangalia kwa mfano pia tukiangalia huyu wa American trypanosomiasis, yeye alikuwa ni Triatoms bug, ni huyu Triatoms bug au tunamuita kissing bug. Lakini pia tuna tsetse flies ambaye ana transmit sleeping sickness au unaita African trypanosomiasis. Kwa hiyo anaisafirisha kwa namna yule. Kwa hiyo huyu pia ni vector mwingine, lakini that is concept yao, ni baadhi ya vector wa magonjwa ya parasitology. Sasa medical important parasite, tukisema medical important maana yake ni wale ambao tunaangalia sasa kutoka ambao wanamwathiri binadamu sasa, ambao tuna consider tunapokuwa kwenye medical lab, tunapokuwa kwenye clinical lab, tunapokuwa kwenye lab facility zetu ambazo zinahusika na kutreat wagonjwa, hospital labs and kwenye research lab, kwenye clinical research lab. Kwa hiyo tunaweza tukawa na parasites of medical importance. Sasa in briefly, tuna aina mbili za parasites. Parasite tunagawa kwenye makundi makuu mawili. Kundi la kwanza tunawaita ectoparasites ambao wana attack outside the host body. Maana yake wanashikiza nje ya mwili. Lakini tuna endoparasites ambao wana attack inside the host body. So katika hawa endoparasite, ectoparasites hatudili nao sana tunapokuwa tunaangalia huku, hawa tuna study sana kwenye entomology. Kwa hiyo hem tujaribu kuangalia hapa endoparasites ambao mara nyingi tunakutana nao kwenye microscopy examination. Kwa hiyo endoparasite nao tunagawa kwenye makundi mawili, ambapo tuna kundi la kwanza tunaita protozoa au tunaita unicellular eukaryote. Maana yake wanakuwa na eukaryotic cell lakini ni single cell. Lakini pia tuna hawa wanaita helminthes au tunaita worms. Hawa ni minyoo wa aina mbalimbali. Ukija kwa protozoa tunagawa kwenye makundi makuu manne. Kwa hiyo katika makundi makuu manne yata depend on their locomotory structure, maana yake kitu kinachomsaidia aweze kumove. Ambayo kundi la kwanza tunaita flagellates au tunaita mastigophora. Hawa wana move kwa kutumia flagella, ndio maana wanaitwa flagellate. Kwa hiyo kama tunavyoangalia kina Giardia lamblia, Trichomonas vaginalis, Trichomonas hominis. Kwa hiyo hawa wanao move kwa kutumia flagella kama kina Trypanosoma, wote wanaingia hapa, au tunaita ni flagellates au tunaita mastigophora. Lakini tuna category ya pili tunaita amoebae au tunaita Sarcodina. Amoebae au Sarcodina huwa wana move kwa kutumia pseudopodia au lamellipodia structures. Kwa hiyo pseudopodia ni cytoplasmic streaming inasababisha extension ya membrane ile ya cell membrane, baadaye inatengeneza false feet kama miguu fulani, kama miguu bandia, ni kama extension au projection ambayo inatokea, ambayo hiyo tunaita pseudopodia. Lakini kuna hii structure ambayo ukiangalia kwenye characteristics kama iko kama flagella, lakini inavyo develop inakuwa na character kama hii ya pseudopodia. Kwa hiyo kuna pseudopodia, lamellipodia, hawa kama kina Entamoeba. Kwa hiyo kuna Entamoeba histolytica na wengine wengi. Kuna wale free living amoebae kama kina Acanthamoeba, kuna Naegleria fowleri, Balamuthia mandrillaris na wengine wengi wanaingia hapa kwenye kundi hili la amoebae. Lakini kuna ciliates. Ciliates ni wale wanao move kwa kutumia cilia. Cilia au tunaita ciliophora hawa. Kwa hiyo ciliate wana move kwa kutumia cilia, the beating hairs, kama vinywele vinywele ambao vinazunguka kwenye mwili wake. Ciliate pekee ambaye anamuinfect binadamu anaitwa Balantidium coli. Naomba kusisitiza, ciliate pekee ambaye anamuinfect binadamu, anamsababishia madhara binadamu ni huyu anaitwa Balantidium coli. Lakini pia Balantidium coli is the largest protozoa, ni protozoa mkubwa kuliko protozoa wengine. Hawa ni wakina ciliate. Hiyo ni category ya tatu. Lakini katika category ya nne ni sporozoa. Sporozoa au tunaita sporozoans hawana locomotory structure hawa. Kwa hiyo hawana structure ambayo inawasaidia kwa kumove. Sporozoans wote ni pathogen. Hakuna ambaye ni nani pathogen kwenye hii group ya sporozoa. Ambao mifano ya msingi ni hawa kina Plasmodium. Plasmodium falciparum, Plasmodium ovale, Plasmodium malariae, Plasmodium vivax, Plasmodium knowlesi, na kuna species nyingine za Plasmodium ambayo sio common. Okay, kuna kama species kama takriban 100 hivi za Plasmodium, lakini kwa common kwenye setting yetu tunakuwa na species nne za msingi ambapo tuna Plasmodium falciparum, tuna Plasmodium vivax, Plasmodium malariae, tuna Plasmodium ovale ambao ndio mara nyingi ukiangalia kwenye atlas nyingi zimekuja zimewa display hao. Kwa hiyo tushikilie hapo, twende kwenye sehemu nyingine ambayo ni hawa helminthes au tunaita worms, nao tunagawa kwenye makundi mawili ambapo kuna ambao tunaita flat worms au tunaita platyhelminthes, lakini tuna round worms au tunaita nematohelminthes. Naomba tu mute mic. Yeah, so platyhelminthes,
Mbona waongei tena? Ashazindua tena.
Uko mabofu yapi?
hebu unmute mic yako kama unisikii.
Iko inaendelea mno bwana. Na hiyo kweli tuanze kusikiliza mambo sasa hivi tusaidia nini? Huku ni
Zima mic, zima mic.
Zima mic tafadhali.
na mtu anataka bila kutaka hela wewe. Wenyewe wanaogopa. Kazi ngumu kabisa.
Tafadhali naomba kila mtu azime mic. Anamtafuta ambaye hajazima mic. Candidates ni wewe. Tafadhali zima mic. Asante. Haya, naomba tuendelee wadau. Tumetumia sekunde kadhaa hapo. Okay, kwa hiyo tumesema kwenye helminthes au tunaita worms au minyoo, tunao wa aina mbili ambapo kuna kundi la kwanza tunaita platyhelminthes au tunaita flatworms, lakini tuna kundi la pili ambalo inaitwa nematohelminthes au tunaita nematodes au roundworms. Na mfano mrahisi wa roundworm ni kama akina Ascaris lumbricoides. Kwa Ascaris tunawakuta ni common, lakini wengine ni kama akina hookworms wale tunaita akina Ancylostoma duodenale, Necator americanum ambao tunawakuta hapo. Kwa hiyo hao ni wakina roundworms. Kwa hiyo tusiende deep kwa sababu kuna sehemu ya kuona hizi images jinsi wanavyoappear kwenye microscope ambayo inaweza kutusaidia pia kukumbusha. Kwa hiyo tukija hapa kwenye Platyhelminthes, nao kwenye Platyhelminthes na kwenye makundi makuu mawili. Kwa hiyo kwenye makundi makuu mawili, kundi la kwanza la hawa Platyhelminthes tunaita cestodes au tunaita tapeworms, ni kama kina Taenia. Kwa hiyo Taenia solium, Taenia saginata, ambapo tuna huyu Taenia solium ambaye ni pig wa pigi, lakini pork tapeworm, lakini kuna Taenia saginata ambaye ni wa cattle kutoka kwenye ng'ombe kule. Lakini tuna wakina wengine kama kina Diphyllobothrium latum, Dipylidium caninum ambao wanaingia pale, lakini kuna tapeworm aina nyingine kama vile Hymenolepis nana, Hymenolepis diminuta, kwa hiyo ambao tutakuja kuangalia labda muonekano wao jinsi wanavyoonekana. Lakini kuna kundi lingine ambalo ni trematodes au tunaita flukes hapa kwenye Platyhelminthes, ni tunaongelea wakina Fasciola hepatica. Lakini pia hawa ni flukes ambao Fasciola hepatica hawa tunaita simply call them liver fluke. Lakini kuna blood flukes. Blood flukes tunaongelea wakina Schistosoma. Wakina Schistosoma ni kama wakina Schistosoma hematobium, Schistosoma japonicum, Schistosoma intercalatum, Schistosoma mansoni, Schistosoma mekongi, wote wanaingia Kwenye category hii hapa ya flukes. Kwa hiyo hiyo ni classification ya parasite. Sasa ectoparasite ukiangalia jinsi wanavyoonekana vile, lakini endoparasites tunaweza tukawa pia na huu mfano hapa ambao endoparasite tunaweza tukawa na makundi mawili, kuna obligate na facultative. Kuna categorization kama 30 hivi za parasites. Kwa hiyo hawa endoparasites, lakini hapa tujaribu kuangalia hizi za msingi ambazo tunakutana nazo mara nyingi kwa ajili ya kujikumbusha vizuri. Kwa hiyo obligate parasite, ukisikia kitu obligate, obligate maana yake hana chaguo jingine. Chaguo lake ni kuwa kwa namna ile. Kwa hiyo ukisikia obligate parasites maana yake hana chaguo jingine, they have only parasitic mode. Wanaishi kwa namna ya parasite, they cannot live freely. Kwa hiyo ni wale parasite ambao tunaita ni obligate parasites. Kwa hiyo kuna wengine inaitwa facultative. Ukisikia facultative ana machaguo. Kwa hiyo kwenye kesi nyingine, kwa hiyo anaweza akalive as a parasite, bado anaweza akaishi kama free living. Kwa hiyo ni free living. Kwa hiyo kama kuna wale tunaita free living amoebae, wakina Acanthamoeba, wakina Naegleria, wakina Balamuthia ambao wanaingia kule. Nafikiri sio mifano common, lakini kama ukiwa una deal na sampuli za macho, corneal scrapes zile, unaweza ukakutana na hizo cases za namna hiyo. Kwa hiyo nimejaribu kutumia tu kama mfano kwa ajili ya kujikumbusha tuweze kupata mifano. Kwa hiyo hiyo ni obligate, lakini kuna aina nyingine za parasite kwa ambaye atataka. Lakini ambacho nataka kugusia pia kingine ni monogametic na monogenetic na digenetic parasites. Kwa hiyo mono ni moja. Kwa hiyo parasites ambao wana complete life cycle yake kutoka kwa host mmoja, basi huyo tunamuita ni monogenetic parasites. Lakini parasites ambao wana complete life cycle yao kwa host zaidi ya mmoja, hao tunaita ni digenetics. Kwa hiyo tuna consider kuanzia mbili kwenda mbele. Kwa hiyo mmoja wa huyo host ni definitive host au tunaita final host au tunamuita primary host, lakini kuna secondary host au tunamuita intermediate host, huyo ni host mwingine. Kwa hiyo hapa tukija kuangalia mifano ya haraka haraka, kwa mfano tuna cases za parasites wa aina mbalimbali ambao tunaweza tukakutana nao. Sorry, ngoja ni upgrade kidogo zoom yetu. Yeah, batch ya kwanza inaisha baada ya dakika 10. Sorry. Ngoja tukibakisha dakika 5 nitashare link nyingine in case ikitokea. Kwa hiyo kuna kama kina Fasciola ambao hao ni digenetic kwa sababu wana host wawili, kuna Taenia, kuna Entamoeba histolytica, yeye ni monogenetic kwa sababu anaingia kwa binadamu tu kwenye cycle, complete life cycle. Kwa hiyo hiyo. Sasa common samples tunakutana nazo kwenye parasitology ni blood, urine na stool. Kwenye blood tunakuwa na ya timing yetu ambayo tuna nani ni nusu saa. Kwa hiyo tuna dakika chache sana kabla ya kuisha. Kwa hiyo tukiangalia kwenye mifano labda kwenye blood, tunapokuwa tuna blood, tunafanya blood smear. Kwa tukishafanya blood smear, basi ile smear yetu huwa tunaifanyia labda staining. Kwa hiyo tukifanyia staining tunaenda kufanya microscopy. So stain common ambayo tunazitumia ni zile za Romanowsky kama Giemsa stain na field stain. Kwa hiyo lakini tukienda kwenye microscope tuna observe kwenye oil immersion objective ambayo ni times ya 100, basi pale tunaweza tukaona organism wetu ambao tunawataka pale kutoka kwenye blood, kutoka kwenye damu au parasites. Kwa hiyo kwa mfano ukiambiwa labda tutajie mifano wa parasites wa blood. Kwa hiyo kuna hii mifano kama kina Plasmodium ambao kuna Plasmodium falciparum, vivax, ovale, malariae ambao tunakutana nao na kina Plasmodium knowlesi. Sasa hapa kwenye Plasmodium, kwenye malaria, hii ni portion ya SOP ambazo nitashare ni SOP ya WHO ambayo inahusika kwenye microscopy observations, tunapoangalia kwenye microscope jinsi tunavyo run kwenye ile field ya microscope. Kwa hiyo hii ni part ya thick smear. Kwa hiyo kwenye thick smear tunaweza tukaangalia ambao ndio part tunayotumia kwa ajili ya malaria counting. Tunapotaka kucount primary tunaangalia kwenye thick Thick smear. Kwa hiyo tukija baadaye kama thick smear isipotupa majibu mazuri ndio tunaweza tukaenda kwenye thin, lakini kwanza tunaanza na thick, ndio inahusika kwenye kufanya malaria counting. Kwa hiyo hii ni jinsi tu tunavyo move. Tukija kwenye thin smear tunaangalia kule kwenye tongue, jinsi tunavyohesabu, tunaenda kule kwenye tongue kule mwishilizio wa ile smear, ni zile tunaita smear za kufyetua. Kwa hiyo for this case tulikuwa tunaongelea kuhusu parasites wale ambao tuna count ili tuweze kuripoti, tuna compare na white blood cells kwa sababu white blood cell ni body immunity. Kwa hiyo tuna compare parasite ambao wako kwenye mwili as compared to the body immunity which are white blood cell, na ndio maana tunakuwa kuna ile reporting system ambayo tuna report per WBC. Kwa hiyo kwa kanuni ya WHO ni kwamba ambao tunatumia sisi kutengeneza hizo SOP zetu kutoka huko ni kwamba tukiwa na greater than or equal to 100 parasites, tuna count greater than or equal to 100 parasites, tuna report per 200 WBC kutokana na jinsi tulivyo count pale ndani. Lakini kwenye slide ya mwisho, kwenye ile field ya mwisho lazima tuhesabu wale zile white blood cells zote na parasites wote ambao wako pale kwenye ile field ya mwisho. Hata kama watazidi hii 100, hata kama watazidi hizi white blood cells zitazidi 200. Kwa the same applies. Kwa tukiwa kwenye hizi ambazo ziko less than 99 or equals to 99, tunaripoti tunahesabu mpaka white blood cells ifike 500. Kwenye hizo field ndio tunakuja tunaripoti au malaria tumeona wangapi. Kuna malaria kwenye hizo parasites, tuna malaria, lakini pia tuna Babesia ambaye pia tunaweza tukacount. Kwa hiyo kwenye recommendations zile kwamba Babesia na malaria parasites hao tunaweza tukacount kwenye zile criteria. Kwa hiyo baadaye tunakuja kwenye hii formula ambayo tunakuja tunaangalia ni number of parasites wale ambao tumewa count, lakini tunagawanya kwa white blood cells ambazo tumecount kwenye hizo field, alafu tunazidisha kwa factor ambayo hiyo ni normal value kwenye microliter moja ya damu tupate white blood cell ngapi. Kwa hiyo normal range hiyo ya 8,000 8,000. Kwa hiyo unachukua 155 mara 8,000, ambao 8,000 ni factor hiyo ambayo utakalculate, tutatumia kama calculation factor. Lakini pia divide by 208 kwa sababu ndio white blood cells ambazo tulizo hesabu kwa field ambazo tumeona malaria parasites 155. Kwa mwisho wa siku tunakuja tuna divide, alafu tuna report kama tunavyoona pale. Kwa hiyo tutapata ni our parasites au plasmodium per microliter of blood. Kwa hiyo kuna reporting system ya namna ile pale. Kwa hiyo kwa kesi hii hatuwezi kuwa na malaria tatu. Lakini sasa kuna swali ambalo walikuwa wanauliza kwamba walikuwa wanauliza sio kwenye mtihani, sijaona mtihani. Kwa hiyo kuna swali ambalo waliuliza mahali kwamba ni field ngapi ambazo unatakiwa uangalie za malaria parasites kabla hujaripoti kwamba malaria parasite kwenye slide yako ni negative. Kwa hiyo kabla ya kuripoti negative unatakiwa uangalie minimum of 100 field zile ambazo tunaangalia za times 100. Kwa uangalie angalau 100 field. Ukikuta kuna malaria parasite kwenye hizo 100 field, unatakiwa uongeze tena 100. Kwa hiyo kwa zile ambazo tunakuwa na malaria parasites tunaenda mpaka tunaweza tukafika 200 field. Kwa hiyo tukifika 100 kama tujaona kitu tuna report negative, lakini tukiona kakitu tunaweza tukaongeza mpaka tufike field 200 ili tuweze turipoti kwa namna ile. Kwa hiyo mwisho wa siku tunaenda na ile counting yetu kama kawaida ilivyo pale. Kwa hiyo hiyo guideline pia nayo nitatafuta namna ya kuishia kwenye zile timeline zetu. Kwa hiyo kwa ambaye hajanitumia labda link details anaweza akani inbox akanitumia labda akanitumia message WhatsApp au message ya kawaida kwa namba yangu. Kwa hiyo tuna parasite mwingine ambaye tunamkuta kwenye blood ni akina Trypanosoma, ambapo tunaweza tukawa na Trypanosoma cruzi au tukawa na Trypanosoma brucei. Kwa hiyo Trypanosoma brucei tunapata jamii za aina tatu, ambao wa kwanza ni non pathogen ambao tunamuita Trypanosoma brucei brucei. Kuna Trypanosoma brucei rhodesiense, kuna Trypanosoma brucei gambiense. Sasa tukija hapa naenda quick kidogo. Kwa hiyo kwenye Trypanosoma hapa uzuri kwamba kwenye mitihani hii hapa ya professional unaweza ukaomba hii atlas. Kwa hiyo lakini ukiwa una picture kichwani unaweza ukajitahidi uka identify labda kama kuna spot au kuna smear labda unafanya and such things. Kuna microfilaria tunaweza tukawaona ambaye anaweza akawa Wuchereria, akawa Loa loa, Brugia, akawa Mansonella. Kwa hiyo hawa wa namna hii ambao jinsi tunavyotofautisha kama ni Wuchereria au nini, tunaangalia vigezo kama vitatu hivi. Kigezo cha kwanza tunaangalia packaging ya nuclei, hizi nuclei kwenye huu mwili. Hapa tuna stain tu, tukisha stain kama ni microfilaria hawa wanaingia kwenye nematodes au roundworms.
Kwa hiyo hawa wanaingia kwenye nematodes au roundworms, basi tunakuwa kuna ile packaging ya nuclei. Nuclei zikiwa loosely packed, tunaangalia kwenye atlas yetu ambayo inatuguide. Kwa tukiwa loosely packed, hizo ni characters za kina Wuchereria bancroft ambao wanaingia pale. Lakini zikiwa closely packed, tunaweza tukakutana na kina hao wengine ambao ziko closely packed. Kama vile wakina Loa Loa tunakuta pale, tunaweza tukakuta hapo akina Brugia. Lakini tukija kwenye factor nyingine tunaangalia kwenye head space. Maana yake hapa kichwani, kutoka pale kichwa kinapoishia mpaka nucleus zinapoanzia, ile ni head space. Kwa hiyo akiwa na short head space, kuna ambao wana short head space na wengine wana long head space. Kwa hiyo utakuwa utafute hiyo. Lakini kwenye tail pia kuna ambao nuclei has extend to the tip of tail. Nuclei ni hizi ambazo zina express kwa purple color au blue color. Kwa hiyo wale ambao haizi extend, kuna ambao wanakuwa na sheath ambao ni characteristics ya hawa akina Wuchereria bancroft, lakini kuna hao wana extend mpaka kwenye tip of the tail kama akina Loa Loa, unakuta nuclei iko mpaka pale mwisho, unaiona imestain pale. Lakini pia akina Mansonella unaona pale. Lakini the goodness about Brugia ni kwamba wana interspace subterminal ambao tunasema separated ya nuclei. Nuclei ziko separated pale somewhere katikati, utakuta kama inatengeneza kama wound hivi, kama kijeraha. Kwa hiyo hizo ni characters za Brugia. Kwa hiyo ukienda hata mpaka genus ukasema labda this is Brugia, this is Mansonella, this is maybe Loa Loa, this is Wuchereria bancroft. Kwa hiyo hapo utakuwa umeenda extra miles. Kwa hiyo kwa mfano nikiangalia kwenye kesi kama hizi hapa juu ambazo tunaziona, huyu wa kwanza ni Wuchereria bancroft na huyu wa huku ambaye anakuwa na demarcations kama na mabaka mabaka hivi, huyu ni characteristics za Brugia. Kwa hiyo wanaingia kwenye akina Brugia. Kwa hiyo tunaweza tukaangalia hizo. Hao ni microfilaria lakini ni nematodes au roundworms ambao tunaweza tukaona kwenye blood pia. Tuna Babesia pia ambao tunaweza tukakutana nao, tuna Leishmania, tuna Toxoplasma ambao tunaweza tukakutana nao pia, lakini kwa kesi ya setting zetu tunaweza tukakutana labda na kina Plasmodium. Ni rare case kwa sababu tuna kwa mfano sisi kwenye labu yetu kuna EQA tushapokea za kina Trypanosoma brucei na Trypanosoma wale cruzi. Kwa hiyo inawezekana chochote kile kikatokea. Kwa hiyo inaweza ikachukuliwa slide mahali ukawekewa spot alafu ikaja kwa cases za namna ile. Toxoplasma, wote mnaona Toxoplasma species, ndio?
Yeah.
Asante. Kwa hiyo hapo ni mifano. Kwa hiyo kwa sababu nature ya mtihani ule wa leseni, of course nasisitiza sina affiliation na HLPC na sitaki ku compromise wanachokifanya. Lakini kwa experience na baadhi ya watu pia ambao wamefanya ni kwamba mtihani unakuwa combined. Kwa hiyo unakuta kuna theory na practical in the same setting. Kwa hiyo mtu akikuwekea theory, maanake kuna uwanja mpana pia wa kutungia maswali, lakini practical setting yetu itakuwa na hivi vitu vya kawaida ambavyo tunakutana navyo commonly kwenye setting zetu za hospitali za kawaida ambazo tunazo huku mtaani. Kwa hiyo organism of interest ambao tunaweza tukakutana naye sana mara nyingi ni wakina Plasmodium wale wanaosababisha malaria, lakini pia in rare case tunaweza tukakutana na microfilaria, lakini pia tukakutana labda na akina Trypanosoma ambayo that is the most common. Kwa hiyo uangalie hapa ni Giemsa stained, lakini pia tunaweza ikawa umestain pia na kina Romanowsky stain nyingine kama zile za Leishman aba, kuna hizi field stain ambayo tunatumia May Grunwald. Kwa hiyo kwa namna ile, kwa hiyo huwa kuna character za namna ile. Ngoja tuendelee sababu kuna vitu vingi ambavyo tunataka tuvione. Sample nyingine kwenye urine. Kwenye urine ukipewa, tuna expect kwenye urine microscopy tunatarajia vitu 10 vya msingi. Kwa hiyo naomba nisisitize kuna kama vitu 10 vya msingi ambavyo tunaweza kukutana navyo kwenye tunapokuwa na urine microscopy, ambapo tunakuwa na parasite wawili ambao ni common kwenye urine. Parasite wa kwanza ambaye tunaweza kukutana naye ni Schistosoma hematobium. Schistosoma hematobium, huyo ni parasite ambaye anasababisha schistosomiasis au tunaita urinary bilharziasis. Lakini pia tuna parasite mwingine ambaye ni Trichomonas vaginalis ambaye anaweza akapatikana. Kwa hiyo stuff nyingine ambazo zinabaki ni nani? Parasites. Kwa hiyo kuna baadhi ya study ambazo zimesema kuna sehemu washai kupata Onchocerca, wakina Onchocerca volvulus kwenye urine, but that is rare case. Kwa hiyo tunacho expect kuona kwenye urine kama tukipewa ni Schistosoma hematobium au Trichomonas vaginalis, ambao kiukweli Trichomonas vaginalis kwa sababu ya stringent na kufa mapema, uwezekano wa kupata swali la namna hii ni mdogo. Kwa hiyo labda Schistosoma hematobium yule unaweza ukakuta yai lake bado hata likiwa limekufa bado inaweza likadisplay. Kwa hiyo miongoni mwa maswali ambayo nakumbuka ilitoka kwa mfano the batch fulani ilitoka ya urinalysis. Kwa hiyo unaweza mpaka kwenye microscope. Kwa hiyo ukienda kwenye microscope expect hivyo vitu 10. Ambao vitu vingine tunaweza tukakutana nao, tunaweza kukutana labda na bakteria wanatembea ambao tutaripoti, ingawa sio part ya parasitology, lakini unatakiwa report kwa sababu ni pathological case. Unaweza kukutana na fungus hizi yeast cells, tukakutana na sperm cell, tukakutana na crystals za aina mbalimbali, tukakutana na epithelial cells, tukakutana na casts, tukakutana labda na red blood cell, tukakutana na white blood cells.
Ambazo tukakutana nazo pale. Kwa hiyo examples za parasite tulioona kama yule Schistosoma hematobium ambaye anapatikana kwenye urine. Kuna swali walikuwa wanauliza utofautishe kati ya Schistosoma hematobium na Schistosoma mansoni. Schistosoma hematobium yeye anapatikana kwenye urine. Kwenye urine. Kwa hiyo let's say ngoja tu share experience. Kwa hiyo ukiangalia Schistosoma mansoni anapatikana kwenye stool. In case sasa hizi area ya inayotoa urine na sehemu inayotoa stool zipo kwenye close proximity. Kwa hiyo in case mgonjwa akacontaminate specimen, kwa hiyo huyu Schistosoma hematobium anafanana sana na Schistosoma intercalatum. Kwa hiyo wote wanakuwa na terminal spine the same, ambao Schistosoma intercalatum yeye anapatikana kwenye stool. Sasa hawa tunaweza tukawatofautisha. Mfano ukiulizwa, let's say sio common swali, lakini mfano ukiulizwa kwamba tunaweza tukatofautisha sasa tujue huyu ni Schistosoma hematobium au ni Schistosoma intercalatum, tutatumia ZN stain. Sitaki kwenda hapo kwenye ZN stain kwa sana. Kwa hiyo kuna moja ni acid fast, nyingine sio acid fast. Kwa hiyo sitaki kudip in there, lakini tujue kwamba kuna terminal spine ambayo tukikutana naye huyu, ukiandika ni Schistosoma hematobium kama ni urine, basi utakuwa umepata. Kwa hiyo tunaenda pale parasites ambayo mwingine ni Trichomonas vaginalis ambayo nasema kutokana na nature yake ya kufa haraka, kwa hiyo ni ngumu sana kumpata. Lakini kuna non parasite feature ambayo tunakutana nazo kwenye urine kama vile pus cells ambao ni dead white blood cell, tunaweza kukutana na RBC, red blood cell, tukakutana labda na sperm cells in case yeast ambao ni fungus hawa, tunaweza tukakutana na yeast cells, lakini tukakutana na epithelial cells hizi, lakini tukakutana na bacteria wanaweza wakawepo pale ambapo tuna cases. Kuna cast ambapo tunaweza tukakutana na granular cast, hyaline cast, tukakutana na cellular cast, tukakutana na wax cast, lakini pia kuna crystals aina mbalimbali ambapo the most common ni ile calcium oxalate crystals, lakini kuna nyingine kama za sulfonamide, kuna cholesterol, kuna tyrosine, kuna struvite, kuna bilirubin, kuna calcium carbonate, pia amorphous phosphate. Amorphous phosphate ziko kama ukikuta ni kama vimekaa kama vipatiko patiko tu pale kwenye microscope field. Huwa mimi najaribu kuchezesha ile microscope kama kugonga meza, ile bench ambayo umewekea microscope. Nikiona zinacheza kwa kufuatana, maana kama zimeshikana, hiyo mimi na conclude kama ni amorphous phosphate. Lakini kama ziko scattered, maybe ni particle nyingine. Kwa hiyo unaweza ukatumia, tunajaribu kuangalia simple way ambayo unaweza in case ukakutana nayo unaweza ukaweza kurealize. Kwa kuna calcium oxalate, hizi ni common sana ambazo zinakuwa kama diamond, kama almasi, lakini kuna ammonium urate au biurate crystals, kuna cystine crystals, kuna triple phosphate, kuna hizi ambazo za dawa or drug associated crystals kama wale wanaotumia dawa za sulfur kama zile Septrin na vitu kama hivyo, dawa za sulfur inaitwa, inaingia kwenye group la sulfonamides. Kwa hiyo kuna mimic structures, kwa hiyo kuna vitu ambavyo unaweza kukuta kwenye urine lakini sio parasites, kama vile kuna hizi uric acid crystals zinaweza kufanana kama parasites ambazo unaweza ukazikuta pale. Sample nyingine ambayo iko very complicated na parasites wengi ni stool. Kwa hiyo kwenye stool hapa tunaigawa kwenye makundi au parasite tunaoona tunagawa kwenye makundi manne kama tulivyosoma kwenye concept yetu pale. Ambapo kundi la kwanza tutakutana na protozoa ambao tunaita ni intestinal protozoa. Hawa ni single cell. Kwa intestinal protozoa ni kama kina Entamoeba hawa. Kwa Entamoeba histolytica na wengine wengi. Kuna kina Giardia, Giardia lamblia. Kuna Cryptosporidium parvum ambao tunaweza tukakutana nao Isrea kuwapata kina Balantidium coli, tunaweza tukakutana nao labda Isospora belli, Blastocystis hominis, Cyclospora cayetanensis, lakini tunaweza tukakutana na Entamoeba fragilis. Kwa hiyo ukiangalia kwenye ile ambayo ni most common hapa tunaweza kukutana naye ni Entamoeba. Kwa Entamoeba labda na Giardia, labda Giardia tunaweza tukamkuta labda na zurura pale kwenye sample ambayo imekuwa labda preserved. Yeah. Miongoni mwa preservatives za stool ambazo tunaweza tukatumia, labda mtu anayefanya technique inaitwa Kato-Katz. Ile Kato-Katz yenyewe inatumika kwenye kupreserve morphology za baadhi ya hawa parasites. Kwa hiyo tunaweza tukaitumia, inaweza ikatumika method kama hiyo. Kwa hiyo tuangalie zile features za msingi sana. Kama akiwa amekufa Giardia akiwa yuko hai kwa sababu ana flagella huwa anazurura sana. Lakini akiwa amekufa anafanana sana na kina Entamoeba. Kwa hiyo tunaweza tukatofautisha kwa kutumia iodine stain. Tukastain, ile stain inaweza ikatofautisha tukapata zile nuclei zake, ambapo huyu Giardia, kama sijazichanganya, Giardia anazo mbili, ana nuclei mbili, tunaziona demarcation kabisa, lakini wakina Entamoeba wanazo nuclei nne. Kwa hiyo tunaweza tukaona hawa ni nani pathogen wengine ambao saa nyingine ni ngumu sana kuwatofautisha, labda kwenda kwenye molecular assays, lakini kuna kesi za namna hiyo. Kwa hiyo tukiona tukacyst ambao kamezunguka pale, tunasema this is Entamoeba. Entamoeba labda histolytica ambayo tunamuona ni common, kwa hiyo Entamoeba cyst. Lakini pia tukija kwenye nematodes hawa roundworms ambao ni part ya helminthes au tunaita intestinal nematodes au roundworms, ni kama kina Ascaris. Kuna Ascaris lumbricoides, kuna hookworms, lakini pia kuna Kuna hawa Trichuris trichiura ambao tunamuita whipworm kwa sababu amekaa kama mjeredi adult stage, ila mara nyingi tunaona yai lake hili. Hawa unaweza ukaletewa kwa sababu nakumbuka Muhimbili pale CPL, Central Pathology Lab, ile maabara kuu, kulikuwa na pool pale ambayo ina collect zile stool, alafu huwa nematodes hawa kama roundworms. Nematodes huwa tuna nickname tunasema they like to walk with the friends. Kwa hiyo ni kama ukikuta nematode mmoja unaweza ukamkuta mwingine. Kwa hiyo tushai kukuta kwenye Trichiura, tukakuta Trichuris trichiura. Jinsi unavyoiweka ile pool wanaendelea kuzaliana na nini, na wengine wanaendelea kuvutia wenzao pia pale wanaweza wakapatikana. Kwa hiyo tukipata stool tunaweza tukapata haya mayai ambao kuna barrel shape kama hii hapa Trichuris trichiura. Kuna huyu Strongyloides stercoralis ambao mara nyingi tunamuona akiwa kwenye larval stage. Inabidi ujitahidi sana umtofautishe labda na larval stage ya kina Ascaris, ya kina hookworm. Ya kina hookworm wana association kubwa sana. Kwa hiyo utaangalia kidogo ile science ukipata muda kuhusu mambo ya rhabditiform esophagus na kwenye termination kule kwenye tail, jinsi wanavyoishia kwenye tail. Tail ikiwa ni pointed sana, hiyo is likelihood ni ile ya kule ya kule kwa hookworm. Lakini kama iko blunt, kwa hiyo kama kuna ka blunt pale mwishilizio, mfano kama huyu hapa, huyu ni Strongyloides stercoralis. Kwa hiyo tunaweza tukakutana naye kwa namna hiyo. Kwa hiyo unaweza kumkuta amekufa, utajaribu kuangalia hizo feature. Kuna Enterobius vermicularis ambaye mayai yake yanakuwa yana flat surface na wengine upande mwingine umejikunja zaidi in that way. Kwa hiyo unaona kama kuna kilarva kiko pale ndani bado hakija hatch. Kwa hiyo that is Enterobius vermicularis au tunamuita pinworm. Kuna huyu ambaye sio common. Ile nickname nilikuwa nasema nematodes like to travel with friends. Kwa hiyo ukimkuta mmoja unaweza ukamkuta mwingine. Yeah, kwa hiyo utaangalia sana tunakuta mayai zile ova. So tukija kwenye mifano ya cestodes pia ambayo tunaweza kukutana nao kwenye stool, cestodes kama kina Taenia, tuna ambao ni tapeworm Taenia, Taenia saginata solium. Kuna Hymenolepis nana, Hymenolepis diminuta. Tunaweza kukutana na Diphyllobothrium latum, tukakutana na Dipylidium caninum. Kwa hiyo hiyo ni mifano ya hawa tapeworm wanaitwa cestodes. Kwa tukija kwenye trematodes au tunaita flukes, flukes ni kama kina Schistosoma mansoni, tumeona wana lateral spine. Kwa hiyo ukimtofautisha na kule miongoni mwao unasema na kule kwa Schistosoma hematobium, Schistosoma hematobium kwanza anapatikana kwenye urine. Huyu mansoni anapatikana kwenye stool. Lakini namba mbili, Schistosoma hematobium yeye anakuwa na terminal spine, manake ule kwenye yai lake ile kiupembe kinakuwa pale katikati, lakini kwenye yai la mansoni ule upembe uko side, uko upande ambao ni lateral spine. Kwa hiyo huyu ni Schistosoma mansoni ambao pia ni common kupatikana, anapatikana sana. Kuna Schistosoma japonicum ambaye anakuwa vile Schistosoma intercalatum. Nilikwambia kwamba Schistosoma intercalatum naye ana terminal spine, anafanana sana na Schistosoma, anafanana sana na Schistosoma hematobium yule kwenye urine. Kwa hiyo in case sample ikiwa contaminated zikachanganywa, basi inaweza ikaleta hiyo kitu. Schistosoma intercalatum are acid fast kama nilivyosema. Kwa hiyo unaweza kutumia ZN stain. Huyu Schistosoma intercalatum yeye ata stain na ZN, lakini yule Schistosoma hematobium hawezi kustain na ZN. Kwa hiyo hizo ni cases ambazo tunaweza tukaongeza tu kwa ajili ya skills za ziada baadaye. Paragonimus westermani operculated. Kwa hiyo hawa ni wadogo wadogo sana, Opisthorchis clonorchis, kuna Metagonimus heterophyes ambao Dicrocoelium tunaweza kukutana nao. Sasa kuna wao kina Fasciola. Fasciola pia tunaweza tukawakuta ambao wanakuwa na operculation. Kwa hiyo jitahidi kufanya observation at a times 40. Ukiwa na stool yako unaweka cover slip, unaweka at times 40. Kama ukiona kwenye times 10 kama kuna kakitu, jaribu kuweka kwenye times 40 afu uangalie structure ya operculation. Kwa hiyo mayai yake yako operculated Fasciola species, ili usichanganye kwa sababu wanaingiliana pia na wengine. Kuna Chrysitos lakini sio common ambayo unaweza ukaikuta, inaitwa Charcot Leyden. Sitaelezea sana, it's not common in our setting. Kuna structure ambayo unaweza ukazikuta ukasema ni parasites, kwa mfano mtu wa banana seeds. Hizi ni feature ambazo zishawahi kukutwa kwenye stuli za watu. Kwa hiyo kuna banana seeds, kwa mfano mtu akiwa amekula ndizi unaweza ukakuta zile seeds zake ni ndogo sana, lakini kwa microscope unaweza ukaziona kama parasites. Kuna citrus juice, kwa mfano amekula mtu chungwa au amekula labda limao, unaweza ukakuta kuna hii onion section. Kwa hiyo ni kama sehemu ya kitunguu, ni kama kina Taenia. Unaweza ukasema una segment glottids zile ambazo za Taenia, wakina Taenia Diphyllobothrium, Taenia saginata, Taenia solium. Kwa hiyo labda tunaweza tukahisi kwamba tupo kwenye kesi ile, lakini this is mimic. Kuna hizi bean sprouts ambao kuna mtu alikula maharage akakutwa kama alikuwa na germinate. Kwa hiyo inawezekana alikuwa hajaiva haya. Kuna mucus strands unaweza ukafananisha na parasites but it's not. Plant hairs, mtu anapokula zile roughage, kamba kamba za mimea unaweza ukaikuta and that's way. Kwa hiyo kuna comparisons na diatoms bags.
Starch cells, ambazo starch cells hizi, kwa mfano starch cells mara nyingi tunazikuta sana kwa wadau wa kupenda chips sana zile. Kwa hiyo unaweza ukakuta ukasema ni parasites ya starch cells, but it's not. Kwa hiyo unaweza ukakutana nayo and the difference kubwa utaona masaizi yake ni makubwa alafu haya correlate. Yani parasite uzuri wake ni kwamba tukimkuta huyu ana size hii, mwingine utakuta zile size kama zinaendana. Lakini pia zile features, kama tutachukua kaneedle tukajaribu kugusa kudisturb ile point ya parasite, kama akiwa anakatika kirahisi huyo sio parasite, lakini kama akiwa ameshikiza ni parasites. Kwa hiyo kuna ni mbinu tu za kijanja ambazo hazijaandikwa mahali, but for the experience point of view unaweza ukazitofautisha kwa namna hiyo. Kwa hiyo comparison jinsi zinavyotofautiana, hii slide share nitaiweka kwamba hii inaendana na nani. Kwa hiyo kuna specimen nyingine ambazo sio common sana ambazo tunaweza tukakutana nazo, labda unaweza ukaulizwa labda Leishmania tunaweza tukamkuta kwenye nini tofauti na damu, tunaweza tukamkuta kwenye bone marrow, labda tunaweza tukamkuta kwa mfano Trichomonas vaginalis tunaweza tukamkuta kwenye sample gani tena, tunaweza tukamkuta kwenye genital secretions zile, kwa mfano kwenye vaginal swabs au high vaginal swabs, tukapata kwenye endocervical swabs pia tunaweza tukamkuta. So test ambazo ni common ambazo zinakuwa ordered tunapokuwa parasitology, kuna BS ambayo ni blood smear BS. Kwa hiyo unaenda kufanya BS, ikija unaangalia parasites yoyote, this is blood smear, unaangalia parasites yoyote. Okay, kuna zile ambazo zinakuwa requested for malaria, lakini ukikuta parasite mwingine watch kumripoti. Kwa hiyo utaandika kuna parasite gani uliyemuona kutoka kwenye ile blood. Hapa ndo tunaenda kufanya ile stain, ambapo stain common inayotumika sasa hivi ni Giemsa stain. Kwa hiyo Giemsa stain ndio very common, ni part ya Romanowsky stain. Lakini pia tuna urinalysis ambayo last batch ilitoka ukaletewa sample kwa ajili ya urinalysis. Kwa hiyo kama umeletewa urine kwa ajili ya urinalysis, tunaangalia vitu vikuu vitatu, ambapo cha kwanza tunaangalia macroscopic appearance, ambapo tutaangalia ile color ambayo ni clear yellow, labda ni turbid urine, au tunasema labda blood stained, labda kuna urine ile ambayo ina rangi ya damu and such things. Kwa hiyo ni macroscopic appearance. Baadaye tunaipeleka kwenye microscope, ambayo nimekuambia kwenye microscope tunatarajia vitu 10 tukiwa na expect parasite wawili, ambao mmoja ni Schistosoma haematobium na mwingine ni Trichomonas vaginalis. Kwa hiyo tunaweza tukawakuta pale. Baadaye tunaenda kuangalia biochemical test. Hapa tunaangalia zile markers ambazo ziko pale, labda leukocytes ambazo ziko kwa kutumia vile dipstick au multi stick. Kwa jitahidi sana uweke ule muda vizuri. Kwa hiyo ule muda vizuri, kwa sababu ukizidi unaweza uka interfere results ukiwa unafanya hiki biochemical test cha dipstick. Kwa hiyo I expect kutakuwa na SOP huko ndani, standard operating procedure kwa ajili ya kuguide. Kwa hiyo test nyingine ambayo inakuwa ordered sana ni stool analysis. Stool analysis tuna vipati viwili ambao tuna macroscopic alafu tuna microscopic. Yeah. Tuna macroscopic alafu tuna microscopic. Kwa hiyo tunaweza tukaangalia in that way. Ambao macroscopic tunaangalia muonekano, labda kuna stool ambazo ni hard tunaita formed, kuna semi formed ambayo ni intermediate, kuna watery, kuna ambayo ni direct. Kwa hiyo na color zile unaweza kuexpress. Kwa mfano mtu ambaye tuna suspect labda ana cholera, labda kuna zile rice water stool, kwa hiyo unaweza kuexpress nature ya stool. Lakini pia kuna wengine wanasema loose stool and such things. Kwa hiyo kuna namna za kureport, lakini uhit zile point za msingi macroscopic, utakuja kwenye microscope, utakuja utaangalia, tuna expect kuona hizo feature. Lakini kwenye microscopy technique tunafanya wet preparation ambayo tunaweza tukatumia normal saline. Kwa hiyo no more wet preparation, au tukafanya labda formol ether concentration technique, au tukafanya labda Kato-Katz technique. Lakini the most common ambayo tunaitumia sana ni ya normal saline au ile ya formol ether concentration technique. Formol ether concentration technique inatusaidia kutupatia parasites kwa wingi, kwa sababu ni concentration ya wa concentrate tunaweza tukawapata kwa wingi, lakini hii normal inakuwa na artifact mengi na mauchafu mengi, inaweza ikamaski wale parasites. Kwa kama utatakiwa ufanye, inabidi upate muda wa kureview technique hizi za formol ether concentration technique na wet preparation technique. Kwa hiyo tunaweza tukafanya vile, lakini unaweza kukutana na kwa mfano ukiangalia kwenye setting pale, ukiangalia ya CPL pale Muhimbili, wana urine for Bence Jones protein pia wanaweza kufanya watu wa hapa parasitology. Kuna stool for occult blood ambayo inaweza pia ikafanyika hapa, maana yake unaangalia kiasi cha damu kwa wale ambao wanasuspectiwa kuwa na vidonda vya tumbo. Kwa hiyo we have that one. Kwa hiyo hiyo ni concept kidogo kuhusu parasitology point of view. Nijaribu kuwa very brief kwa huu muda wetu, sijui kama utatosha. Tukiwa kwenye microbiology department, Tuna expect procedure vitu vinne. Kwa hiyo in any microbiology duniani tuna expect procedure nne, ambayo ya kwanza ni culture au isolation, ya pili ni microscopy, ya tatu ni biochemical test au tunaita biochemistry, na nyingine ya mwisho ni antimicrobial susceptibility test. So tukija hapa kwenye culture au isolation, kuna vitu vya msingi ambavyo unatakiwa ujue. Kuna culture media, ujue concept ya culture media kama material unahitaji kutumia, ambapo pale utahitaji kujua types au na PowerPoint ambayo nita share kwa wale mtanitumia kwa wale ambao bado hawana namba yangu, mtanitumia kwa namba ambayo nimeandika hapo kwenye chat. Kwa hiyo utanitumia labda ili niweze kupata nikutumie hizi notes ambazo utapata muda wa kureview, ambao nimejaribu kuzisimplify as much as possible. Kwa hiyo zipo za culture media, kwa hiyo utaangalia types, characteristics, kuna quality control za culture media na selection ya different type of culture media kutokana na aina ya sample. Lakini hapa kwa overview utaangalia kuna culture technique ambazo ziko saba. Of course kuna streak, kuna lawn, kuna stab, stroke, liquid, kuna pour plate na anaerobic. Commonly tunaotumia ni ya streak culture technique ambayo tunaitumia kwa ajili ya ku inoculate organism wetu kwa kuchora chora ile kwa kutumia loop. Lakini nyingine commonly ni hii lawn culture technique. Lawn culture ndio ile ambayo tunaitumia kwa ku inoculate tunapofanya antimicrobial susceptibility test. Kwa hiyo hiyo inaitwa lawn culture technique. Kwa hiyo otherwise kuna hizi chache kama vile stab, kama kuchoma, ambayo tunaitumia tunapofanya biochemical test zile kwenye zile media zetu ambazo ziko kwenye tube form, kama vile tunapokuwa na media kama SIM, sulfur indole motility, tuna stab kama tunachoma kwa kutumia zile straight wire. Kwa hiyo tunaweza tukatumia zile straight wire unaita straight needles au unaita needles kwenye. Kwa hiyo kuna namna tofauti tofauti ambao watu wanaita. Kwa hiyo tuna stab, lakini kustroke ni kuchora kwenye media zile zenye slant. Kwa baada ya kutoa loop yako unachora kama zigzag path pale. Kwa media hizi za biochemical test kama vile media zile za citrate, Simmons citrate agar, ambapo tunaweza tukatumia hiyo TSI au tunaita au media ya Kligler agar, tunaweza kutumia hiyo fashion pia. Kwa hiyo kama Kligler agar na TSI tunaweza kutumia method mbili at the same time, tutatumia stab, tutatumia stroke at the same time. Liquid culture ni kwenye liquid media kama vile watu wanao inoculate kwenye blood culture bottle kwa ajili ya blood culture. Lakini pour plate ilikuwa inatumika sana zamani, hapo unachanganya sample na media wakati unafanya preparation, alafu baadaye uta incubate. Lakini kuna anaerobic culture technique ambayo tuna create anaerobic environment, ambapo kuna method kama tano. Sasa kuna notes ambazo zinaelezea hizi culture technique pia, nayo pia nitakuwekea hapo. Lakini pia kuna description of colony morphologies, ujue jinsi ya kusoma colony morphology. Sasa basically tuna characteristics saba pia ambazo tunaziangalia tunaposoma colony kwenye culture media. Kwa hiyo unaweza ukaweka ukapewa culture media, lakini ninachojua kwa experience ni kwamba hawaleti vile vitu vigumu kutokana na watu ni wengi pia kwenye zile sites. Kwa hiyo shape, size, appearance of the colony surface, consistency, color, opacity na effect on the growth media. Hii nimejaribu kuielezea nayo na PowerPoint yake ambayo nitajaribu kuishare ili tujaribu kuangalia hizo. Kwa nini ujue kwa nini unafanya culture. Culture tunafanya ili ku isolate organism tuwapate as a pure for study. Kwa hiyo tukiwapata organism tunaweza tukasoma characteristics zake. Kwa organism wako ni tiny, ni microscopic, tunawaweka wa aggregate, wa multiply wawe wengi ili tuweze kuwasoma zile characteristics zao, mwisho wa siku tuweze ku identify. Tujue kwamba identification of organism ndio inayotusaidia kuamua aina gani ya dawa. Ukienda kwenye guideline inaitwa CLSI guideline au EUCAST guideline, ambazo ndio guideline tunazotumia kutengeneza SOP zetu za antimicrobial susceptibility test. Kwenye zile guideline zimewa group organism kutokana na aina ya organism. Utakuta kuna group la dawa ambazo zinatumika kwa Enterobacteriaceae, utakuta za Pseudomonas aeruginosa, utakuta dawa za kina Acinetobacter, utakuta za kina Haemophilus, Streptococcus pneumoniae, zimepangwa kwenye makundi kwa namna hiyo. Kwa hiyo kwanza lazima uidentify ili uende kuchagua appropriate dawa ya kufanyia antimicrobial susceptibility test. Kwa hiyo kuna cases za namna ile, ile ni part ya microbiology. Lakini tukija kwenye microscopy technique, hapo tunaangalia part mbili, kuna fresh na kuna fresh specimen, alafu kuna stained, ambazo kuna fresh na kuna ambazo ziko stained. Kwa hiyo kuna stain lazima tujue pia. Kwa hiyo tunaweza kuchukua specimen kama ilivyo tukaiweka kwenye microscope alafu tuka observe kama vile tunavyoona urine, tunaweza tukaona bacteria mule ndani, lakini tuna nyingine tuna impart special color ambayo inabeba characteristics, labda inaweza ikatutenganishia kwa kutumia cell wall characteristics au ikatumia kama zile za eukaryotic organism ika go deep ikaenda mpaka kwenye nucleus na cytoplasm jinsi zinavyoonekana. Kwa hiyo common stain ambazo tunazitumia lazima tuzijue pia, tujue targets zina target kitu gani, tujue characteristics zake hizo stain, tujue maana yake principle, tujue principle ya stain mbalimbali na mifano ya organisms ambao wana associate na hiyo stain ambayo umeiona pale. Kwa stain common ambazo zinatumika ya msingi kabisa ni gram stain ambayo imetoka pia kwenye previous batch. Kwa hiyo unapewa gram stain, ujue procedure zake, ujue principle yake kwamba hii ina target cell wall ambayo Part inaitwa peptidoglycan actually. Peptidoglycan ni peptide na glycan. Glycan ile ni carbohydrate. Kwa hiyo carbohydrate zimekuwa linked na peptide bonds, ndio maana inaitwa peptidoglycan. Kwa hiyo kuna organism bacteria ambao wana thick wall ya peptidoglycan ambao iko outermost, wanaitwa gram positive kwa sababu wata stain with the primary color ambao ni crystal violet. Lakini pia kuna wengine ambao wana thin layer ya peptidoglycan ambayo iko covered with the other membrane, ambao pore spaces ya zile membrane ambazo zina cover ni tiny, ni ndogo sana in such a way that stain zile za crystal violet molecule zake zinashindwa kuwa retained kule ndani kwa ajili ya kufanya stain. Kwa mwisho wa siku, wakati wa kuoshwa, wakati wa kudecolorize zinatolewa. Kwa hiyo you check on the principle of the gram stain. So the goodness, I have the presentations of this gram stain. Kwa hiyo unaweza ukaangalia pia kwenye YouTube channel ya SaniruTV. Lakini pia kuna Indian ink hii hapo, ukipewa hii stain ipo kwa ajili ya kina Cryptococcus hawa. Hii ni most cases. Kwa hiyo tunataka kuangalia zile capsules. Kwa hiyo ni negative stain kwa sababu haistain, unaona kuna nafasi ambayo inapatikana pale in between kwenye cell kati ya surface ya ndani na ya nje. Kwa hiyo tunapata expressions za namna hiyo kwenye Indian ink. Lakini tuna lactophenol cotton blue stain hii hapa tunatumia kwa hawa mold fungal. In most cases of course tunatumia kwenye mold fungal kama kina uwe na mifano michache, labda unaweza ukawa na Aspergillus kwa mfano, Aspergillus niger, Aspergillus fumigatus, Aspergillus nidulans, Aspergillus terreus, tamari na wengine wengi. Lakini pia unaweza ukawa labda na mfano mwingine kama wakina Penicillium, Penicillium notatum, Penicillium marneffei. Unaweza ukawa na mifano mingine kama wakina Fusarium solani, Fusarium semitectum, kwa hiyo ukawa nayo. Lakini kuna stain nyingine za ZN ambazo zinatumika sana kwenye TB, ingawa zinaweza zikatumika kwenye idara nyingine, but ziko dedicated sana TB huku kwenye acid fast organism wale. Lakini kuna auramine pia stain ambayo ni fluorescent stain pia kwa ajili huku tunatumia sana kwenye TB, lakini hailimit kama kwenye inaweza kustain sehemu nyingine, lakini for the common setting ambayo tulionayo, ambayo ndo najaribu kusisitiza hapo ili tuangalie ni setting yetu ambao utajaribu kuangalia procedure na principle ya hizi stain na organism gani ambao ina target. Lakini pia kuna uangalie pia microscopy objectives zile ambazo zinahusika. Kwa mfano nataka kufanya na Giemsa stain, nimefanya let's say Giemsa stain kule kwenye parasitology, natakiwa nitumie times ya 100. Nimefanya gram stain, natakiwa nitumie times ya 100 ambayo ukiangalia lens ya objective lens yake yenyewe imeandikwa oil pale. Kwa zote zimeandikwa oil. Maana yake huwezi kutumia bila kuwa na unasema immersion oil. Immersion oil ni reagent, oil immersion ni objective. Kwa hiyo immersion, tuna immersion oil ambayo tukiweka pale na increase refractive index tunaweza tukaona vizuri. Kwa hiyo appropriate microscopy objective. Kwa hiyo kuna hizi ambazo tuna za wet preparation, hizi tunatumia kwenye stool, urine, tunatumia times 10 alafu baadaye tuta switch kwenye times 40. Kwa hiyo tunaweza kuona vile. Kwa hiyo ujue zile objective husika kutokana na aina ya sample na procedure uliyoifanya. Common microscopy characteristics tuangalie kama ni gram positive wana pia purple color au blue color, lazima tujue. Lakini pia kama ni gram negative wana pia pinkish au reddish color, lazima tujue. Haya, magnifications pia tujue calculate tu magnification, kukumbushana, unachukua eyepiece magnification, ukiangalia zile lens za eyepiece zinakuwa na magnification ambayo in most cases inaandikwa times 10. Kwa hiyo unachukua unazidisha na ile objective afu unapata total magnification. Usije ukachanganya na ile ya objective kwenye mtihani kwa namna hiyo. Kwa hiyo tukienda kwenye biochemical test, hii ni biochemistry, tunaangalia chemical reaction mbalimbali. Hizi ni reaction ambazo zinatokea mwilini actually kwa organism wana respond, kwa sisi tunazitumia hapa kwenye benchi kwa ajili ya kuidentify. Kwa hiyo ujue zile basic biochemical test ambazo zinatokea. Kwa hiyo na presentation nzima na PowerPoint ambayo inaeleza pia kuhusu hizi biochemical test, lakini pia unaweza ukaikuta kwenye presentation ambayo inazichambua na inaonyesha jinsi ya kuzifanya kwenye video. Kwa hiyo kuna biochemical test za msingi za kawaida za haraka haraka kwenye conversion, unakuta kuna catalase, kuna coagulase, kuna oxidase, kuna hizi triple sugar iron, maana yake kuna glucose, sucrose, alafu kuna lactose ambayo tunaweza tukazikuta kwenye TSI. TSI mbadala wake pia ni KIA, ambayo ingawa KIA Kligler Agar inakuwa na sugar mbili, lakini tunavyo interpret ni vile vile tuna interpret kwenye BAT na slant. Kwa hiyo reactions zile na jinsi inavyoonekana pia ipo kwenye hii presentation hiyo nitakao kutumia. Kuna Simon citrate ambao tunatumia citrate utilization test, tunaangalia organism ambao wana utilize citrate. Kwa hiyo pia tunaweza tukaangalia urease, kuna SIM, kuna optochin, bacitracin, novobiocin, kuna hii satellitism na CAMP. Kwa hiyo pia hizi ni basic ambazo nimejaribu kuzitrace ambazo ni common unaweza ukaletewa. Kwa hiyo unaweza ukaletewa hata TSI, ukaletewa KIA, ukaletewa organism ufanye oxidase test kama vile akina Pseudomonas, ujue mifano ya organism ambayo inaingia mule ndani. So hiyo ni part ya biochemical test ya identification ya ambayo inatusaidia kwenye identification ya organism. So tujue basically hata conventionally identification ya basic microorganisms wale kama vile wakina Enterobacteriaceae, tujue akina Staphylococcus angalau na kina Streptococcus, basic groups zile ambazo ni most common pathogens. Sasa mimi huwa ninawafundishaga naambia hii ni simple way kutumia convention. Ukitaka kufanya identification of organism, cha kwanza kabisa fanya gram stain. Asante, naomba unani mute mic. So utafanya gram stain. Kwa hiyo ukishafanya gram stain, ile gram ita decide, yeah, gram reaction ita decide kwamba whether reactions ile gram stain itakao decide itasema whether is gram positive or gram negative. Kama ni gram positive ni cocci au labda ni rod. Kama ni gram negative ni cocci au ni rod. Baada ya kufanya gram stain, ukikuta ni gram positive cocci, test biochemical test ya kwanza kufanya ni catalase. Kwa kufanya catalase ikiwa ni positive, huyo ni Staphylococcus. Lakini ukifanya catalase ikawa ni negative, huyo ni Streptococcus. Hapa naeleza kwa conventional. Conventional maana yake sio zile confirmatory zile. Kwa hiyo tunafanya catalase test. Kwa hiyo akiwa ni catalase positive ni Staphylococcus. Sasa Staphylococcus tunaweza kuendelea kwenye chain vile vile. Kwa hiyo hii imejaribu kuibreak pia kwenye hizi parts za identification. Kwa hiyo kuna kakiti fulani kako hapo ambako tutakuja kukaona kwa hiyo jinsi inavyoenda. Kwa hiyo conventionally angalau tujue hata jinsi ya kuidentify how organism haya. Kwa hiyo conventionally hapo tutaona kuna kiti. Nafikiri hii chart lab nyingi zinayo. Kwa hiyo ukiangalia lab nyingi hapa, lab za referral wapi ambazo zinafanya culture, hii chart wanayo. Kwa hiyo kwa mfano hii nimetoa mahali kwa sababu tu za kina nini nisiseme, lakini nimeiona sehemu zaidi ya moja, lab zaidi ya moja. Kwa hiyo ni kiti ambayo tunaitumia, ni kama seti, kama chart ambayo tunaitumia kwa ajili ya ku cross check wale zile biochemical test zetu kwa kutumia conventional. Kwa hiyo kwa mfano nikiangalia kwa E. coli hapa, kwenye MacConkey ana lactose fermenter, lakini anaweza akawa lactose fermenter au non lactose fermenter. Kwa TSI acid acid, kwenye oxidase anakuwa negative, kwenye hydrogen sulfide negative, gas production anakuwa positive, motility anakuwa positive, indole anakuwa positive. Kwa hiyo kuna hii kit ambayo ni very simple ambayo kwenye hizi basic biochemical test. Kwa hiyo unaweza ukawekewa alafu ukawa na hii kit yako kwa ajili ya kufanya identification kwa baada ya kufanya hiyo batch of biochemical test. Hapa tunaangalia tukipata wale gram negative organism, gram negative lazima tuanze na kufanya oxidase kwanza. Oxidase test ndio inatupa njia gram negative rods. Kwa hiyo tunaangalia kwa namna ile. Hii hapa ni chart ya kuidentify wale gram positive cocci. Kwa kisha kwa gram positive tunamfanyia catalase, catalase akiwa negative ni Streptococcus, akiwa positive ni Staphylococcus. Kwa hawa wakina Streptococcus kama ni negative tutamfanyia, tutamwangalia kwenye blood agar reactions kama akiwa anafanya hemolysis, akiwa beta hemolytic hawa anaweza akawa group A akawa group B, ni very common, lakini kuna wale group C na G pia. Lakini ukiangalia hemolysis reaction, beta hemolysis ya wale group C na G ni partial, yani haiko more obvious kama ilivyo kwenye group A na B ambao wakina Streptococcus. Lakini kwa alpha hemolytic hawa tunaangalia wakina Streptococcus pneumoniae na Streptococcus viridans. Sasa tukija tukikuta hawa ambao wanafanya beta hemolytic, tunaweza tukafanya bacitracin susceptibility test. Kwa hiyo kuna antibiotic disc unaweza ukaweka pale. Akiwa sensitive to bacitracin, huyu ni group A, ambao mfano wa representative member wa group A ni Streptococcus pyogenes. Lakini akiwa negative ni other beta hemolytic, ambapo unaweza ukafanya CAMP test. CAMP test akiwa positive, huyu atakuwa ni group B Streptococcus. Lakini pia tukija kwenye hawa wakina alpha hemolytic, kwa hiyo common ni hao wawili ambao tuna Streptococcus pneumoniae na Streptococcus viridans. Tunatenganisha kwa kutumia optochin. Kwa hiyo kuna optochin antibiotic disc ambayo tunaweza tukakatumia kakatusaidia ku differentiate. Ikiwa sensitive huyu ni Streptococcus pneumoniae, ikiwa resistant ni other alpha hemolytic Streptococcus. Kwa hiyo tuna namna hiyo. Sasa tukija kwenye catalase positive Staphylococcus hawa, kwa mfano tukija tuna Staphylococcus tutamfanyia kata na tutamfanyia coagulase. Kwa hiyo coagulase, tukikosa coagulase tunafanya mannitol salt agar. Kwa hiyo mannitol reactions. Kwa hiyo kama ikiferment mannitol, huyu ni kama coagulase positive tu. Kwa hiyo atakuwa na reaction zile zile. Lakini tukikosa mannitol, tukikosa coagulase, alternative nyingine ni DNase. Kwa hiyo DNase ambayo tunakuwa na media. Kwa hiyo tunakuwa na positive, akiwa positive ni Staphylococcus aureus, lakini kwa sababu the main ni coagulase enzyme ndio tunayoangalia pale, kwa hiyo akiwa negative tunamuita coagulase negative Staphylococcus. Kwa hiyo tushajua ni Staphylococcus akiwa coagulase negative. Kama unataka kwenda extra mile, unaweza ukafanya ka novobiocin kutoka kwenye coagulase negative staph. Kwa ukifanya novobiocin susceptibility test ka antibiotic disc, unapata pia makundi mawili ambao kuna hapa kwenye coagulase negative Staphylococcus tunaweza tukawa na kina Staphylococcus epidermidis, Staphylococcus saprophyticus, kuna Staphylococcus subtilis, lugdunensis, wako wengi, lakini sasa tunaweza tukawatenganisha kwa kutumia biochemical test kanaitwa novobiocin. Kwa hiyo novobiocin ni antibiotic disc inatumika kutofautisha kati ya Staphylococcus epidermidis from other coagulase negative Staphylococcus. Kwa hiyo tunaweza tukatumia wakiwa sensitive ni Staphylococcus epidermidis, lakini wakiwa resistant ni other coagulase negative Staphylococcus. Otherwise unaweza ukawa labda na biochemical test kama zile za API ambayo ikakusaidia ku identify to straight API staph, lakini kwa Enterobacteriaceae kuna kina API 20E ambayo hii ni Enterobacteriaceae. Kwa hiyo kuna kit kama hii ya gram positive rod ambayo sio common sana, ingawa ni most pathogen ambao wanatumika kwenye weapon. Kwa hiyo I don't expect them to be brought in exams. Kwa hiyo labda uletewe wale wakina Lactobacillus tu, labda marafiki zetu wakina Bacillus ambao sio Bacillus, wakina Anthrax na wengine. Kwa hiyo unaweza ukaletewa labda wa kawaida tu kwa ajili ya gram staining, au wale labda kwenye slide zile ambazo zimekuwa mount, labda slide ambazo zimehifadhiwa labda za kuangalia spores kwa wale ambao ni anaerobes kama wakina Clostridium tetani, perfringens, botulinum, uangalie labda kutofautisha position na zile spores zake. Yeah. Kwa hiyo hivyo, lakini tuna test ya mwisho ilikuwa ni kwenye microbiology ni antimicrobial susceptibility test, ambayo ujue namna ya kuiset, jinsi ya kuiset, ujue namna ya kusoma au tunaisomaje, lakini kuna presentation ambayo ipo pia kwenye YouTube channel ambayo inaelezea hii, kuna interpretation yake, jinsi tunavyotafsiri, tunavyosoma zile breakpoint. Kwa hiyo tutaangalia interpretation kwamba zile zone of inhibition, kwamba tunaenda kwenye guideline yetu labda CLSI, lakini kama tumepewa SOP maana yake imetoholewa kutoka kwenye hizo guideline. Kwa hiyo baadaye itatuambia kwamba kwa organism huyu ikiwa milimita labda kuanzia 22, hiyo ni susceptible. Ikiwa less than that labda 10 na ngapi, labda 18 mpaka 21, labda hiyo ni intermediate. Alafu below that ukaambiwa ni resistant. Kwa hiyo utakuwa na result za S ambayo ni susceptible au sensitive, alafu utakuwa na R ambayo ni resistant, lakini utakuwa na I ambayo ni intermediate. Kwa hiyo interpretation tutakavyo tafsiri baadaye tuna report results, ujue how to report this results. Kwa hiyo utaangalia pia kwenye guideline ile. Kwa ambaye atahitaji specifically labda SOP ya antimicrobial susceptibility test, unaweza pia kani inbox specifically nikampatia. Kwa hiyo ujue uweze kufuata SOP kama inavyotaka, utumie McFarland vizuri, McFarland standard, and kuhakikisha kwamba unatengeneza lawn nzuri na kuhakikisha kwamba una distribute vizuri wale organism wako. Kwa hiyo hiyo ni part ya microbiology ambayo nimejaribu kugusia hapo, lakini kuna part ya hematology na BT. Hematology na BT kwa experience kuna maswali ambayo yalikuja labda HB test, this is very common, ambayo ni hemoglobin test, ambayo hemoglobin test unaweza ukawa labda na labda kihemocue, unaweza ukawa na kihemocue ukafanya, au zile za copper sulfate kuangalia tu zile density kwamba hii ni above ngapi, this is less than ngapi. Kwa hiyo walivyo set pale labda tuna unit yake tunatumia ni gram per deciliter, let's say 12.5 gram per deciliter, unaweza ikawa imeset pale. Kwa hiyo tunaangalia ambayo tunatumia sana kwenye BT tunapofanya kuangalia kama donor yuko suitable kwa ajili ya kufanya donation, miongoni mwao ni kuwa na significant volume ya damu. Kwa hiyo tunaweza tukawa na HB test, kwa hiyo utaangalia jinsi ya kupima hemoglobin kwa zile test, lakini ABO grouping ujue jinsi ya kufanya, utaangalia forward blood grouping na reverse blood grouping. Nafikiri mpaka mitihani ianze tutakuwa na presentation hizo ambazo zitakuwa na ABO grouping jinsi ya kufanya. Kwa hiyo ya kwanza ambayo imeshatoka ni ya ABO concept jinsi inavyokuwa sayansi yake. Kwa how to do reverse and forward blood grouping, kwa tutaiona nafikiri soon, hopefully mpaka Jumanne huko labda itakuwa imeshafikiwa. Kwa peripheral smear jinsi ya kutengeneza smear, kwa hiyo utaangalia preparation ambao zile smear kuna thick smear alafu kuna thin. Ile thin ndio inasumbua sana, ambapo unaweza ukaletewa zile smear ukaambiwa tengeneza hapo thin smear. Hakikisha slide yako haiko wet, yaani haina unyevunyevu, ili ile smear iende vizuri. Ukiwekea vimaji tu kidogo au kakitu fulani ambako kakaiwet, basi hakikisha kwamba imekauka vizuri, otherwise Ukiwa wakati wa kufyetua itakusumbua sana na utapata hiyo thin smear ambayo inaangaliwa quality. Kwa hiyo good smear ya thin inatakiwa na tongue, jinsi inavyoelekea kule kwenye ulimi mwisho inakuwa inapungua intensity. Na tujue thin smear kama vile kwenye malaria tunatumia kwa ajili ya speciation, kujua ni species gani ya Plasmodium, na tunaangalia intracellular, extracellular, zile wale parasites ambao wameshika. Lakini thick tutatumia kwa ajili ya malaria counting kwa malaria. Lakini hapa tunaweza tukatakiwa kujua labda aina ya blood cells zile, labda white blood cells ambazo ziko za aina tano, ambayo ni simply nasemaga kuna never let monkey eat banana, never let monkey eat banana. Tunakumbushana ziko za aina tano. Kwa hiyo zimepangwa in order of their percentage level, yani kwa wingi wake kule zinapokuwa mwilini, ambazo zinaongoza kwa wingi ni neutrophils. Kwa hiyo neutrophil ndio ile never let ni lymphocytes, alafu kuna monkey ni monocytes, eat ni eosinophils, alafu banana ni basophils. Kwa hiyo ukiangalia pale utakuta 0.6% ya basophils, maana yake hao ni wachache sana. Kwa hiyo ukiangalia percentage yake ni ndogo sana kule. Kwa hiyo kwa demarcation neutrophils huwa zina present na bacterial infections deviation yake. Lymphocytes ni viral. Kwa hiyo in that case, kwa hiyo utashikilia hapo parasitic ni eosinophils. Eosinophils kwenye basophils allergic reactions. Kwa hiyo utaangalia in that fashion kwa namna hiyo, lakini sio kwamba ni conclusive. Kwa hiyo ni presumptive ambayo inaweza ikatupa presumptions kwamba kuna uwezekano wa namna hiyo. Ukijaribu kuangalia kuna presentation yetu ambayo tulikuwa tunajaribu kuangalia discussion. Andika is like discussion, tulikuwa tunajadili na mtu fulani. Kwa hiyo tulikuwa tunajaribu kuelekezana, tulikuwa tuna kesi tunaandika. Kwa hiyo utajaribu kuangalia kwenye YouTube channel yangu utakutana na hii concept ya group lipi ya aina ipi ya blood cell ina represent nini. Lakini tuna hizo platelets kwa ajili ya coagulation, lakini tuna blood cells ambazo ni red blood cell kwa ajili ya transportation of respiratory gases basically. Kwa hiyo hii inakuwa na area of central pallor. Area of central pallor. Area of central pallor ni ile sehemu ukisha stain ina stain na part ya stain ya Romanowsky inaitwa eosin. Kwa hiyo inakuwa ina stain kama reddish color au pinkish color. Lakini pale katikati hakuna stain. Kwa hiyo kunakuwa ni pako wazi, ambapo pale katikati ambapo pako wazi ndio tunaita area of central pallor. Kwa hiyo tunaweza tukatumia kwa ajili ya kudifferentiate kwa namna ile. Lakini tukiwa kwenye kuna stain ambayo common ambayo inatumika hapa hematology na huko BT, let's say in case ni Romanowsky stain. Romanowsky stain ni stain ambazo zina sehemu mbili, kuna acidic part na basic part. Acidic part inaitwa eosin, basic part ni methylene blue au tunaita ni azure dyes. Kwa hiyo tukija kwenye nuclear demarcations unakuta ile acidic part ya stain ambayo ni eosin ina stain cytoplasm ambazo ni basic part ya cell. Kwa hiyo ni that is ni law kwa kina Lewis huko nakumbuka tulipokuwa tunajifunza funza. Kwa hiyo kuna demarcation ile itaenda kwenye part ya cytoplasm ambayo ile eosin ambayo ni acidic. Lakini basic part itaenda part ya nuclear ambayo pale kwenye nuclear kuna acidic. Kwa hiyo itaenda ita stain pale ambayo ile phenomenon kidogo iko tofauti kwa malaria parasites. Kwa hiyo ambayo tutajaribu kuielezea hapo kidogo, fact zake bado hazitoshelezi. Kwa hiyo kwenye Romanowsky stain hizo hapo tunaweza tukawa na Giemsa stain ambayo pia bado ina obey hii law ya Romanowsky, lakini pia tukawa na field stain, tukawa zile za Leishman stain, May Grunwald. Kwa hiyo tukawa na stain za namna hiyo, lakini commonly inatumika sana hii ya field stain, inatumika pia ya Giemsa stain. Kwa hiyo unaweza kukutana nayo au kaambiwa tu stain ukaletewa ukaambiwa hii ni Romanowsky stain. Jua tu kwamba kuna part zile za fixation, alafu kuna stain ya A, kuna stain B, lakini kwa Giemsa zimeshachanganywa humo ndani, kazi yako ni kustain tu, alafu zenyewe zitajitenga, zile component ya acid itaenda kwenye basic part ya cell, alafu sehemu ya basic ya stain itaenda kwenye acidic part ya cell. Namna rahisi ya kukumbuka kwamba sehemu gani ya seli ni acidic na sehemu gani ni basic, ukumbuka neno nucleic acid. Nucleic acid ni component ambazo zinapatikana ndani ya nuclear. Kwa hiyo zile zinaisababisha nuclear inakuwa ni acidic. Kwa hiyo that kweli ni acid. Kwa hiyo the nuclear is acid. Kwa hiyo the rest part of the cell itakuwa ni ambayo ni cytoplasm itakuwa ni basic. Kwa hiyo kuna ujue kidogo calculate hizi hematological indices basically kama MCV, MCH na MCHC, ujue kidogo kuhusu reticulocyte count na concept yake na sickling test, ujue kidogo hata angalau ujue kwamba kuna sodium metabisulfite ambayo inayotumika pale kwa ajili ya kucreate oxygen deficiency environment. Kwa hiyo inavyowekwa na kuweka labda paraffin wax kuzungushia pale kwa ajili ya kucreate deficiency ya oxygen. Kwa hiyo ujaribu kujua kidogo angalau jinsi ya kufanya hizo sickling test. Kwa hiyo kuna kakitu hapa nitamani kidogo tukaangalie pamoja ili tuweze kujikumbusha pamoja.
Blood is a type of fluid connective Tissue that carries nutrients and oxygen to various ways away from the same cells. Vertebrate blood is composed of blood cells suspended in plasma. Blood cells mainly consists of red blood cells or erythrocytes or RBCs, white blood cells or leukocytes or WBCs, and platelet cells. RBCs are the most abundant blood cells. They impart a red color to the blood. In this experiment, we will be covering the procedure and how to prepare a thin blood smear and stain it with an appropriate stain for the morphological and quantitative study of the various cellular elements of blood. For this experiment, we will need the following: blood sample, glass slides, Leishman stain or Wright's blood stain or Giemsa stain, distilled water, droppers, petri dish or Coplin jar, compound light microscope, immersion oil, cotton and rubbing alcohol, blood lancet or a pricking device. Take two glass slides and clean it with 90% alcohol.
Okay, I suggest hii part kama utatakiwa ukakuta glass slide labda ni chafu, unaweza uka clean labda na hiyo absolute surround absolute ya alcohol ambayo ina evaporate kirahisi, lakini sikushauri sana kufanya hiyo procedure kwa sababu baadaye inaweza ikachelewa kukauka and ikaja ikakuletea error wakati wa kufyetua, kutengeneza field ile thin. Kwa hiyo you better quit, achana nayo, chukua slide yako ambayo hakikisha tu slide ni kavu, alafu uweke tone lako la damu kama tutakavyoona hapa, alafu uendelee na procedure zile.
Disinfect a finger with alcohol and prick with a sterile lancet or a pricking device. Place a tiny droplet of the blood at the center of one corner of one of the glass slides. Using a second pre-cleaned glass slide, touch the drop of blood while inclining the slide at a 45-degree angle. Now gently and briskly move the inclined slide towards the other end
Okay, kusisitiza hapo, usistop wakati wa kufanya kufyetua ile field. Kwa hiyo na kutengeneza ile field. Kwa hiyo ukianza uende tu straight, hakikisha kwamba unapata ile tongue. Kwa hiyo uanze kujiassess mwenyewe. Kwa hiyo unaweza usiwe na haraka, uhakikishe kwamba unapata utulivu vizuri, kwa sababu hii ukikosea kweli unakuta umechora kimchirizi badala ya kuchora hiyo tongue. Okay?
of the slide containing the blood drop in order to obtain a smear.
Yeah.
A properly smeared blood appears roughly tongue-shaped as seen here. Allow the smear to air dry for a minute or so. Place the slide in a petri dish with the blood smear facing up. Add several drops of the Leishman stain to the blood smear and cover the petri dish. Alternatively, you may fill a Coplin jar with Leishman stain and immerse the slide in the stain. Stain for about 1 minute and then add twice the volume of distilled water to the stain. Allow the water and the stain to properly mix and keep it aside for about 10 minutes. Drain the slide and wash with distilled water. Proper staining results in a blood smear that is rose pink in color. Air dry the slide while keeping it in an inclined position. The slide is now ready for observation under the microscope. Observe and study the various blood cells under 40x and 100x objective. For 100x, place a drop of immersion oil on the slide. Gently lower the 100x objective until it touches the oil surface. Here on, use the fine adjustment knob for focusing. The following
Naomba kusisitiza kwenye setting zetu hapa, huwa sisi hatuweki cover slip kwenye hizi smear za namna hii. Kwa hiyo unaweka immersion oil pale direct kwenye ile smear yetu. Kwa hiyo afu baadaye tunaenda kuobserve ambao utakuta ile times 100 lazima iguse. Kwa hiyo kuna presentation pia ambayo nimeeleza kuhusu microscopy technique ambayo inaeleza simple way jinsi ya kutafuta field tu kwa haraka. Kwa hiyo otherwise kwa sababu ya criteria za ukaguzi unaweza ukaanza na times 10 alafu baadaye ukaswitch ukaenda kwenye times 100 alafu tunaendelea vile.
microphotographs show the various cellular components of human blood.
Yeah, okay, kuna namna hiyo. Kwa hiyo nitashare hii point alafu tutajaribu kuangalia. Kwa hiyo hiyo ni part kidogo jinsi ya kufanya kufyetua na kwenda kuobserve. Otherwise utakiwa ujue jinsi nucleus zinavyojiexpress kwenye zile cell tofauti tofauti, ili pia unapoletewa hiyo slide labda kama spot, basi uweze kujua jinsi ya kwenda nayo. Kwa hiyo naomba tumalizie malizie hapa kwenye urinalysis tushaigusia hapo, ambayo hii ni part ya chemistry pia inaingia. Urine for Bence Jones unaweza ukaletewa kwa kutumia HCl. Kwa hiyo hapa reaction kutakuwa na SOP, labda ujue hizo SI unit ambazo zinatumika kwa parameter mbalimbali za chemistry, ujue angalau component ya zile chemistry panels. Kwa hiyo na presentation kuhusu chemistry ambayo ni key number 3, imeandikwa key number 3 kwenye YouTube, ambayo inaeleza hizi panel almost zote zinazotumika. Nimetumia zile sheet zetu ambazo tunazitumia commonly Tanzania, nimejaribu kuzicombine zile ya Muhimbili, nimechukua sijui ya Tumbi, ya KCMC, nikajaribu kupata zile panel zote ambazo ni commonly ambazo tunazitumia. Kwa hiyo nikaweka kuna renal function test RFT, LFT ambayo ni liver function test, kuna hii ya cardiac function test, kuna metabolic profile, kuna lipid profile, kuna ions, kuna electrolytes ambazo unabidi uziangalau upate in nutshell kwamba nikiambiwa kuna panel ya RFT niangalie kuna creatinine, kuna urea na vitu kama hivyo. Labda liver function test LFT natakiwa niangalie labda kuna liver enzymes, labda ALAT ambayo ni alanine aminotransferase, kuna ASAT, labda zile cases natakiwa niwe nazigusa zote angalau niweze kupata hiyo concept. Kwa hiyo ile ni part ya chemistry, lazima ujue vizuri kuhusu hiyo. Lakini kwenye histology au unasema histopathology, actually histology is the study of tissue, lakini pathological tissues ambazo zina associate na abnormalities ni histopathology. Kwa hiyo histopathology hatuna mengi sana. This is very uncommon kwanza kutoka swali lake kwa sababu ya nature ya procedure zilizopo, vitu tunavyofanya, sijui tissue processing na hivyo, lakini unaweza ukawa na ka concept kidogo kuhusu labda semen analysis, pap smear, labda na zile characteristics za stain, labda hematoxylin ni hiyo stain, at least ka basic concept ka jinsi zinavyofanyika na labda na tissue processing case ikija kwenye theory part, basi uweze kukumbuka. Kwa hiyo hiyo ni part ambayo it's not very very common. Labda kuna part ya phlebotomy kidogo, tukigusia phlebotomy unaweza ukaletewa sasa blood collection tubes ambao this is hii inachanganya sana blood collection tubes. Kwa hiyo ujue kwamba hii blood collection tube ni aina gani na ina characteristics gani. Kwa mfano tukikuta red top tube, ile ni plain tube ambayo ni plain vacutainer tube ambayo haina anticoagulant yoyote. Lengo lake ni kwa ajili ya kupata serum. Kwa hiyo tukiwa na damu inaganda mule ndani kwa kwenye tube ya red. Lakini tube nyingine ambayo ni common ambayo inaweza ikaja ni ile ya purple, tunasema ni ile ya purple top. Purple top, rangi ya purple au inakuwa kama inaenda kama pinkish, lakini pinkish purple, kuna ambazo ziko purple deep. Kwa hiyo hiyo purple hii ni EDTA ambayo ina anticoagulant mule ndani kuzuia damu isigande ambayo inaitwa ethylene diamine tetraacetic acid. Kwa hiyo inabidi nalo hilo tuliangalie kwenye zile blood collection tubes. Kwa hiyo inabidi tuziangalie zote zile za gold za nini. Ukiangalia presentation yetu ya hematology part 2, ambayo hematology tumejaribu kuelezea hizi tubes zote mpaka zile za gold top, kuna za black top, kuna zile ambazo za light blue ambazo tunazitumia kwa coagulation studies, na nimeelezea pale kwa nini hatuwezi kuzi interchange pia. Lakini pia volume ya sample ambayo natakiwa iweke. Kwa mfano kwenye EDTA uhakikishe kwa angalau imefika half au imezidi, kwa sababu EDTA ni salt, inaitwa potassium EDTA ambayo inaweza ikawa na valent ya mbili au tatu labda potassium EDTA. Kwa hiyo potassium EDTA hiyo ni salt. Salt ni hypertonic. Ikikutana na cell alafu cell zikawa ni chache, ile volume ya liquid ambayo ina dilute ikawa ni kidogo, inazifanya zile seli zinapoteza maji, zikipoteza maji zina shrink, tunapata abnormal cells. Kwa hiyo zina invalidate kama vile tunafanya counting au identification ya cell kama tunatumia microscopy. Kwa hiyo au tukienda kwenye hemograms hizi hematological analyzers kama vile za full body picture. Kwa hiyo ina invalidate. Kwa hiyo inabidi ile EDTA tube wakati wa kucollect, na sisitiza tena hata jinsi tunavyofanya kazi, ifike angalau a half au izidi pale, kwa sababu calculation zake za ile EDTA ina correlate na ile, kama unataka kupata actual morphology hasa za hizi red blood cells ambazo zinakuwa affected. Kwa hiyo kunaangalia sample rejection criteria kama vile leakage, Labda improper labeled samples, uangalie zile kama container na leak labda and such things, labda hemolyzed specimen kama unapokea blood, ujue principles of phlebotomy kama safety of yourself na safety ya client wako, kwa ensure unavaa PPE, personal protective equipment, na nyingine nyingi ambazo utaangalia. Kwa hiyo ujue concept vizuri kuhusu PPE ambazo za common ambazo tunatakiwa tuvae labda gloves, tunatakiwa tuvae labda tuvae lab coats au lab gowns. Kwa hiyo ujue zile closed lab shoes. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba tunakuwa na protective gears, alafu tuangalie angalau kidogo concept kuhusu transportations of specimen. Kwa hiyo kuna environmental conditions za kuconsider, safety consideration, kwa hiyo kama vile packaging. Kwa hiyo vitu kama hivyo. Ili tunani hapa kuna maswali yako pale ambayo yameshai kutoka ya namna mbalimbali, tutajaribu kuyaface kwa sababu muda wetu pia unaelekea. Hii nafikiri itakuwa ni part ya mwisho. Kwa hiyo kuna maswali yale utani inbox na sisitiza kwa ajili ya kukupa hizi PowerPoint kwa wale ambao sikuwatumia linki mimi. Kwa hiyo kuna maswali ya namna ile. Otherwise tuendelee kujifunza. Ngoja niangalie hizi dakika ngapi kama kuna swali lolote hapa. Okay. Kuna ambaye alikuwa anauliza Freddy. Freddy anauliza mbona haina ulimi mzuri. Kwa hiyo okay. Kwa hiyo unaweza ukatengeneza ambayo ina ulimi mzuri. Kwa hiyo hata masini ya wenyewe kuna muda inawasumbua hii kutengeneza hii field ambayo ni thin. Hii film wanasema ni film thin film. Kwa hiyo kama kuna mwingine pia ana swali anaweza akanania akajaribu kuuliza hapa, tuwe na hizi sekunde chache za kudiscuss. Otherwise mimi niwashukuru sana kwa kuhudhuria hii presentation. Labda tutakuwa nazo labda kwa ajili ya kujifunza mambo mengine siku zijazo, tutashare kwa kutumia hizo link. Okay. Common anticoagulant used in chemistry. Common anticoagulant tunazotumia kwenye chemistry kuna heparin ambayo tunatumia heparinized tubes ambayo pia nimeelezea kwenye video ya hematology ambayo angalia kwenye YouTube channel yangu, angalia key number 2 of laboratory medicine. Huyu ni Blessed ameuliza anticoagulant common inayotumika kwenye clinical chemistry. Kuna heparinized tubes ambayo tunatumia heparin, na hii kuna part tunaweza kutumia fluoride ambazo zinakuwa na fluoride, ila commonly tunatumia ila heparin. Lakini pia tube ambazo tunatumia pia common ambazo zipo pia kwenye chemistry ni ile plain. Plain mara nyingi tunatumia serum kwenye kufanya hizi chemistry test. Kwa hiyo hematology tunatumia EDTA ambayo ni very common. Lakini pia kwenye chemistry kwenye tutapata serum kuna zile ambazo ni plain lakini zina separator. Okay, kuna mdau anasema Pendo anasema asikie, mjaribu kuangalia network yako pia, lakini pia tunamalizia tunafanya wrapping up. Nita share pia link ya hii presentation ya okay. Okay. Check mic yako Pendo, jaribu kuangalia mic yako. Physical parameters of urine analysis, physical parameters of urine analysis. Okay, five physical parameters. Physical parameters. Hili swali kidogo liko ambiguous. Kwa physical parameters of urinalysis, pale nimetaja component, vitu ambavyo tunavikuta kwenye microscope. Kwa hiyo sijajua physical maana yake physical appearance, zile parameters. Okay, kama ni physical appearance tunakuwa na tunaangalia ya kwanza tunaangalia color. Color ya urine inaonekanaje, lakini pia ambao color ya urine tutaangalia kama zile clear yellow au turbid yellow tunaweza tukaangalia. Lakini parameter ya pili tunaweza kukutana nayo pale, nikijaribu kutaja haraka haraka, labda kuna odor tunaweza tukaangalia tukapata harufu ya ile urine jinsi inavyoonekana. Kuna clarity tunavyoangalia, alafu nafikiri hizo ndio kwa haraka ndio ambazo nazikumbuka kwa sasa hivi. Kuna wadau wanalalamika sauti. Okay. Kuna ambaye anasema ya pole. Tutaenda hapa mpaka ikikata automatically, basi nitatumia details wale ambao tumekuwa nao ambao wameni inbox au na details zao za namba. Kwa hiyo kuna glucose test done immediately after the patient has taken meal. No, inategemea na hiyo glucose test. Kwa hiyo kwa hizi ambazo tunataka, kwa mfano glucose tunaziza random, alafu kuna fasting. Fasting ni ile ambayo hajala kitu mtu, lakini random ni ile ambayo mtu amekula, hata kama amekula. Kwa hiyo tunaweza tukachukua in a daytime. Kwa na kila moja ina indications zake. Kwa hiyo hatuwezi kurely kwenye random glucose. Yeah. Okay, so kwa hatuwezi kurely sana kwenye random glucose. Kwa hiyo kama tuna fasting tunaweza tukapata fasting. Kwa hiyo tunaweza kutumia fast urine au hata damu tuka collect ikiwa fasting. Kwa hiyo ni nzuri sana kutest right away, otherwise inabidi tuwe na anticoagulant maalum ambayo ita stabilize ile glucose ambayo ipo kwenye sample yetu. Kama tunatumia sample ya damu. Kwa hiyo hatu rely kwenye results hizi hapa. Kama ni mtu tunataka kuevaluate labda diabetic, kama diabetic cases kuna zile kuna HB 1 1 1 AC ambayo HB A 1 1 1 AC 1 AC. Okay, kama nimetaja vizuri. Kwa hiyo HB tunaweza tukaipima ile ambayo ni kama confirmatory test tukikuta kwa ajili ya wagonjwa wa diabetes. Post P ya Noejan, asante asante, sijaipata vizuri lakini what is 50-50 mix principle and the procedure? What is 50-50? 50 in ratio 50. Sijaelewa vizuri hili swali, labda unaweza ukaclassify. Anajiita Ghost, lakini kuna mwingine anaweza kanani akaingia akauliza tena swali jingine. Nafikiri hapa tumefika mwisho wa maswali, otherwise expect hizo. Nashukuru sana wadau kwa muda wenu. Tunaweza tukawasiliana. Kuna leo uliza concept ya G6PD lab test yake ikoje. G6PD, okay, kutokana na muda nimejaribu kuieleza vizuri kwenye video ya hematology. Angalia katika zile hematology test kuna G6PD nimejaribu kui break vizuri pale ndani, ambayo ni key number 2 to laboratory medicine. Kama huna unaweza ukani inbox afu nikakutumia ile specific link ambayo inaeleza hiyo G6PD ambayo ni glucose 6, ambayo hiyo ni enzyme kwa kweli ambayo inasababisha induced hemolysis ambayo ikiwa kwenye stream. Kwa hiyo ili uweze kuipata vizuri utajaribu kuangalia pa. Post P means ya postprandial glucose. Okay. Haya Noeli. Postprandial glucose, okay. Kwa hiyo alikuwa anajaribu kuclarify kwenye zile glucose ambazo tunaweza tukapima. So otherwise wadau, asanteni sana. Is there any presentation a client must undergo before kupimwa cholesterol? Is there any preparations a client must undergo before kupimwa cholesterol? Hii sijawahi kuisikia. Kwa ambaye ana experience anaweza kashare hapa, lakini sijawahi kusikia kama kuna maandalizi yoyote kabla ya kufanya cholesterol test zile LDL, sijui HDL and cholesterol, total cholesterol and such things. Hiyo inaingia kwenye lipid profile, VLDL and such things. Kwa hiyo sijawahi kusikia kama kuna preparation, lakini kama kuna mwenye experience pia anaweza akashare hapa. Naona Christian ameuliza kama kuna preparation yoyote. Yeah. Okay, yeah. Nafikiri tumefika pale. Asanteni sana wadau, Mungu awalinde na awatangulie pia kwenye mitihani wale ambao wanaenda kwenye mitihani. Otherwise niwashukuru vilivyo. Bye.